Tulikuwa tunaishi kwa kanyumba hivi hivi.
Aha.
Umeomoka, umepata mahali kanyumba kengine kazuri.
Umeama. Yeah.
Ukihama huwezi niacha, unaniacha ghetto aje? Kwa unaniacha ghetto? Na tulikuwa tunateseka kuna yako huko kanyumba.
Eh.
Tuende huko.
Sasa una feel uko entitled.
Ni vizuri kujua position yako.
Ai, ni vizuri kujua position yako ndio usikuwe na complication kama hizi
Heartbreaks.
Usikuwe na
Unnecessary
za kufeel ni
entitlement.
heartbreaks.
kama mbona hajaniambia, mbona hakunialika, mbona alienda na hakuniambia. Kuwa na 2 million. Nimeamua kukupatia 50K kwa hii 2 million.
Uone ni kidogo.
Atu hiyo ni kidogo.
Mbona sikia, mbona usikie vibaya juu nimekupatia 50K, una feel nafaa kupea 500,000?
Ni kidogo. Si unanisupport.
Ati so mimi nibaki? Hapana, mimi ndo nafaa kudecide.
Basi kama si hivyo, hiyo 2 million Kenya utafanyia ni kuhapo ndani.
Nimeelewa sasa.
Umeelewa?
Nimeelewa sasa hiyo entitlement nimeelewa.
Entitlement. So
Nimeelewa.
Ai, unasema mara mingi.
Ani venye amini.
Useme tu once.
Waje lazima umuinsistie vitu. Amini ati nimeshika.
Ameelewa entitlement ni sawa, haina mambo, iko sawa. Acha tuendelee, tuanze. Leo tumekaa hivi venye tumekaa.
Wewe tukaangi hivi.
Wacha tu
Tuombe hivi.
tumeanza.
Mi sitaki kucheka juu nikicheka nitaanza kulia mapema.
Haya, sawa. Ni Church Police Podcast. Tulishawaambia na najua mnajua. So karibuni sana. Karibuni sana.
Yeah, welcome.
Welcome. So
Yeah, welcome.
Karibuni.
unaitwa?
Naitwa Chebi. Chebi.
By the way, ni mgeni.
Huyu ni mgeni.
Mi ni mgeni leo.
Yeah, drum rolls. Pa, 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 ting, ting.
Ting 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 ting.
Kwani unajipigia drum roll?
Ni drum roll ya gari ya ting ting ting.
We.
Unapiga mikebe nini?
Nasi kuna kwaga na ting ting.
Anapiga tins.
Unapiga tin.
Ting ting ting.
Si ndio hizo mikebe zenye zilikuwa tule twa Kimbo.
Ah, ndo maana inalia tin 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 tin.
Watu wa kitambo.
Ladies first.
Oh, mi naitwa Shaki.
Ladies first jua.
Jamani, mtu wangu, kwani uko wapi?
Oh. Sawa, wajua ladies first unafaa kwanza kusema wafanye nini?
Rudi. Tara, Rudi, come back. Come back.
Oh, ako na nywele ndo maana.
Anafeel as a lady.
Jamani.
Oh.
Unajua
Kwani wanaume madem tu juu.
Hata leo ameambiwa ananga kakitu wa mama, kama wa mama.
Kwani hakuna mademu nyoa?
umenikumbusha.
Umekumbuka mama?
Tumekuwa mahali.
Msianze.
Mko na msherehe.
Tuambieni, tuambieni, bring the tea.
Ameshasema, unajua huyu ashaanza kusumbua mama wenyewe.
Serve the tea.
Huyo mama akamwambia nipatie do.
Amesalamia mama wenyewe, oh mama akamuomba pesa.
Huo ni wazimu.
Kwambia nipe pesa,
Mko na mamshene
Mama
akwambia mimi
walai
wenyewe
sina.
jo.
atawachi podcast aone anaitwa wazimu, eh.
Gavana akamwambia sina. Gavana akamwambia hana pesa. Alikamwambia ni?
Hauna kitu na utaja kuwa nayo, jue ni mama.
Guy.
Hakuna mama wako na pesa. Si unaona sasa?
Jua, we ni mama.
Kwani alikuwa na mkasi?
Alimwambia ni mama kama yeye, juana do.
Yaani jua mama kama yeye jua do. Si wa mama wananga kakitu, hao ni wa
Ouch.
Alimuitisha do
Inaka amezoea
kuitisha.
akakuana.
kumuitisha ananga.
So ikakuwa pia yeye.
Jamani, mambo ya street mmeleta kwa podcast.
Nadhani aliangalia hairstyle. Akaona wanakaanga naye kwa salon.
Akaona hawa tunafanana.
Akaona hiyo ndio shida.
Akaona huyu kumbe tunakaanga naye kwa dryer. Lakini mwanaume utakaje kwa dryer?
Wewe usisikilie mwenzako wivu.
Hebu tuende kwa topic.
Sawa, haina mambo.
Unajua kuna nywele zingine zinatengenezwa zina grow na kuna zingine zinaachiliwa.
Unajua hii yake anatengenezanga na towel.
Kuna zingine ni za kuachiliwa.
Juu hata ungetengenezwa kwa salon ungeingia kwa
Wajua acha nikwambie,
Yake ni ya kuachiliwa
dryer.
kuna dread
ime. Na kuna ya
Anasema pia hii ya Franco ni venye
na
kutengenezwa.
anatengenezwa kwa nyumba, anajitengeneza na
kuna dread na kuna rasta.
Yangu sitengenezangi, yangu tu ni
towel.
Ndio nasema yake ni ya
Hii ni ya
chanangi.
kuachiliwa ime.
kuachiliwa hii.
Yangu ni kuchana si
Na hii nayo ni ya kupangwa. So kuna difference.
Kuna dread na
kwa salon.
Yani in short mi nasema unaona kama
rasta.
Ati
Franco angeenda kwa salon angeingia kwa dryer.
Cheki, sikia Chebi.
Lakini si ungeingia kwa dryer
kufanya?
Ndio
Unajua
Hapana, mimi siwezi ingia kwa
zikauke.
kuna dread na rasta.
dryer mimi.
Dread na rasta ndio nini?
Dread ni hizi zimepangwa, yani ziko na mpangilio fulani. Sasa rasta ni hizi, unaamka venye uliamka, mahali ulilala.
Hapana, rasta ni hizi.
Unafanya hivi, unatoka.
Unafanya fanya, yani ni anything.
Hakuna tofauti.
Imeachiliwa fua.
Fua, yani hizo sasa ndio rasta.
Hakuna tofauti ya dread na rasta.
Hazina size, kuna ndogo, kubwa, nini.
Sasa hizi zangu ni dread juu inatoka hivi kama mchele moja moja.
Hakuna tofauti ya dread ati mchele ama
Katika mchele.
Makoroni, makoroni, pasta imetoka.
spaghetti.
Okay, can we go back to the topic?
Spaghetti.
Spaghetti moja kitu imepangwa.
Tuendeni kwa topic.
Haya basi wacha tuambie anaitwa nani
Sawa.
Hii ni rasta.
basi. Basi ambia watu unaitwa nani.
Naitwa Gavala Georges wa Jesus.
Oh.
Hiyo yote ilikuwa tukuje kwa introduction.
Yeah.
Imagine. Mpaka ajiite supageti.
Si wala si ndio alianza mamshene sijui za mama
Ameamua hadi kujiambia nywele
Mpaka
wengine.
zake ni moja moja aka
spaghetti.
Na si ziko moja moja.
supageti.
Hii ndio rasta.
Mimi naitwa Franco.
Haina mpangilio. Hii unajua huwezi hesabu.
Mimi naitwa Franco.
Yangu unaweza hesabu.
So acha nijiintroduce.
Sija sawa inaitwa Franco ama.
Hajamaliza, wewe si umesema ni Georges wameokoka.
Hawa watu waache mpigane kwanza.
Kwanza hawa tumewaka katikati si watafight.
Naitwa Franco.
Ehe.
Naitwa Franco.
Kuna kitu kingine umeongeza, wacha hiyo ya kwanza.
Naitwa Franco. Wacha tumalizie hapo kwa leo.
Ati acha nijiintroduce, acha ni na umerudia tu ile ile tena. Sawa. Ni wapi hata utasema kitu kingine. Ehe.
Hai, sawa.
Ehe. Kwa hapa
Tulikuwa tunaongelea entitlement.
entitlement. Supeleke watu na rada kwanza juu ya hiyo entitlement.
Tulikuwa tunaongelea entitlement. Tutaiongelea tu, watajua rada tukiongea. Juu hapa nje naona kuna watu wengi wanaumia sana juu ya story entitlement. Familia kwa familia, kwa church. Kwanza kwa church hiyo kitu imeleta noma ajabu sana, kitu ya entitlement. Mtu ana feel that mi niko karibu na pastor ama mi ni mshirika wa kila siku na kuna vitu zenye anafaa afanyiwe. Unacheki? Na kuna watu bado pia wamehama church juu tu ya hiyo.
Na wana feel walitengwa ama hawakukuwa entitled.
Unacheki?
Walikuwa entitled, no wonder walijitenga.
Walikuwa entitled lakini hawakufanyiwa entitlement.
Walisikia
Si mseme hivyo. Kuna watu huku nje jo kizungu ni ngumu.
Kwani tunadili na nani jamaa?
Finally ameadmit. Nilikuwa nashangaa admit hapo kwa kizungu.
Hebu tafuteni word mzuri ya entitled ya Kiswahili juu inakaa bado gavana hajaelewa.
Unajua kuna wasee
Kwani tunadili na nani?
Okay, tunaweza tumia another word kama expectation.
anafeel ako entitled.
Like uko na ile expectation.
Sikia Alice, expectation, exactly.
Expectation basi.
Juu entitled inamsumbua.
Alikuwa na
Inasumbua governor.
expect afanyiwe kitu fulani.
Actually ni kuexpect too much.
Exactly. Thank you.
Hata tuseme too much ni hiyo expectation.
Expectation fulani.
Unajua unaweza expect kuexpect, unaweza expect tu hata kama ni kitu kidogo. Sasa unaona hutasikia vibaya nikikupatia.
But hata hiyo kitu kidogo yenye una expect, labda mimi sitaki kupea hata hiyo kidogo.
Lakini ukiexpect too much, But sasa unaona hiyo sasa tutaongeza too much juu nikikupea, kuexpect ukikosa kunipatia ni sawa. Na ukinipatia ni sawa, unaona?
Oh, high expectations.
So ukiexpect too,
High expectations. Nimekuget.
Oh. So kuna mtu anafeel ako na high expectations ya maybe pasi kumfanyia kitu ama best ama mzazi ama brother ama sister
Ama wewe
Ama church group.
ama church ama mimi nafaa kumfanyia kitu fulani but
ama church.
Yeah.
nimekosa kumfanyia.
yeah.
Yeah.
So maybe anaanza kunitoka ama ananiita msaliti, ananiita mrazi, huyu jamaa ameanza kuwa mtiaji.
Yeah. Yeah.
Lakini mi sioni shida.
Ana feel betrayed.
Kuna shida. Huwezi kuentitled na vitu za watu.
Mi sioni shida.
Don't expect too much from people.
Hapana, sioni shida.
Huoni shida aje?
Si mimi ni mtu wako.
Shida gani?
So nikikutegemea shida iko wapi hapo?
Ati so
Sasa
haufai okay, kunitegemea ni sawa, but sasa usitegemee too much. Kuwa na vitu zako.
Hakuna cha too much, bora nakutegemea.
Kwa nini unanitegemea?
unante.
Inategemea nini na kufanya ukuwe entitled. Tuko na relationship gani na wewe? Juu mi I feel like
Tumegrow na wewe tangu tukue watoi, alafu sasa tumekuwa watu wazima, wewe umepata kitu, alafu sasa unataka kusema sasa mimi sasa lazima
Sasa
Na si wewe ndio hukutia bidii.
nikubali.
Kwani tulikuwa
hapana, uno.
Natia bidii aje na wewe umepata?
tukigrow up?
Mimi si nilitia bidii ama mimi nili
No, tukigrow up nilikupromise ati ile siku mimi nitafaulu.
Huku ni promise, tumeteseka pamoja.
alafu
So
Tumeteseka pamoja, so sasa umepata, mbona uniache mimi nikiteseka?
So what? Ulikuwa wapi mimi nikihustle?
Tulikuwa na wewe ukipata.
So mi nikusaidie, ni a must nikupatie?
Sasa tuseme nyota yangu ikajipa ya kwanza.
Si ndio yako imefunguka ya first.
Sasa uko entitled na Kenya
Hapana, hiyo ni wrong.
Okay, mi na feel
nimepata.
Si ndio?
naelewa kenye unajaribu kusema, like kuko na some instances zenye mtu ako entitled.
Like mimi
Umenielewa?
Kama hukuchangia kwa mimi ku rise.
sioni sikuchangia aje na mimi ni rafiki yako, tuko na wewe naona
Sahi nikupatie kwa
Wewe ulikuwa
ukirise
connection.
unachangia story.
na kutia moyo.
Maybe wewe ulikuwa unachangia story ama na unani
Sina kutia moyo baba, unaweza. Baba huyu.
Na hiyo siku ulikuwa na time yangu.
Enda interview.
wewe unajua watu wangapi wamenitia moyo?
Na hiyo siku ulikuwa na time yangu.
Wachana na hao, hao wako entitled, mimi si ndo niko entitled.
Watu wangapi unajua wamenitia moyo? Uko entitled aje
Utaomokaje uniwache?
Okay, ngoja nikuulize.
na si mimi ndio tuseme for example ndio tumegrow na wewe, tumetoka block na wewe, si ndio? Mi
Watu jatoka block na wewe ndio umetoka block.
ndio nimetoka block, so nikukujie.
Sasa unaniwacha. Si unanikujia uniwachi.
Sasa nitembeange na wewe ama?
Twende pamoja.
Ona.
Utembei na mimi unanishika mkono.
Na si ndio kutembea na
Hapana, kuna
Na kama sina hiyo
wewe?
kushikwa mkono, hata si hivyo, kuna kushikwa mkono, naweza kupatia kidogo, but wewe kwako unafeel hiyo kidogo is not enough.
chance. Yes.
Juu kama mi ni rafiki yako, nitahave kukusaidia.
Kama si enough si unaongeza. Kama si enough unaniongeza.
Hapana.
Okay, what is enough?
Hiyo sasa ndio tunaitanga utoto ama.
Hebu nikuulize.
Ama enough yako ni gani?
Enough yako ni gani?
Ngoja nikuulize. Uko na best yako, wewe ndo ulimpatia mpaka magame zingine hapo akabeta akashinda.
Ehe.
Sawa? Ameshinda 420 million. Alafu best yako anakupatia 1 million. Hiyo ni nini?
Kai, hiyo ni
Guy, that's a lot.
Hiyo si a lot, hiyo ni nini?
That's a lot. Mimi hata nimedhani utasema hajakupea.
Hakuna. Hapana.
1 million unajua unaweza fungua biashara.
Wachana mambo ya bwana, uko na 4, uko na
Kwani tulikuwa tumesikizana
1 million unajua inaweza fanya ina change your life right
umebaki na 419.
Sasa
now.
Uko na 419.
ni wenyewe mzae wako maybe God forbid adedi. Amwambie niko na tuseme for example thao, apatiwe 100. Anaenda koti anasema hapana, hii will iandikwe tena. Sizo ndio hivyo ndio zina happen kwa mafamily. Anasema hii will inafaa iandikwe tena juu.
Na hata kuna mimi mwenye naweza amua kukusaidia, lakini kwa sababu huyu si responsible. Clearly niko na rafiki, maybe huyu ndio rafiki yangu mwenye si responsible.
Alafu unafaa kujua.
Juu nimempatia 1 million na bado anafeel ni kidogo.
1 million. Kwa unajua ukinipatia 1 million kama uko na 5, hiyo ni enough.
Inamaanisha hata wewe si mtu. Hapana,
Hata kupea hata 1 million nilikuwa
Kama
hapana,
nafanya.
lakini uko na
usiexpect too much.
Kwani sina familia?
420 alafu na
Na
Kwani sina watu?
kwani familia
kwani ni wewe peke
Aya,
Kwani you are the
yako?
wacha hata familia, kwani yeye
only friend?
uko na 420?
ndio
Bado 1 million
Alafu unajua kitu kingine unafaa kujua
Kwani familia
inakutosha.
aje?
unajua inategemea na kenye uko nayo.
Siwe peke yako umenisurround, siwe peke yako umenisurround.
Unajua tuongelei watu wamekusurround, tunaongelea mimi.
Si ndio?
Unajua
Okay, we
Na pia hao wengine wana feel entitled.
Wewe na si kuna mwingine pia atajiongelelea yeye.
wacha ajiongelee, lakini mimi kama nishasaidika
saa hebu niambie, niko na mabeshte kama watano, nimempatia kila mtu 2 million, basi juu 1 million kwako ni kidogo. Kwa hivyo pesa yangu na family wako wapi?
2 million aje ama 5.
Hapana.
5 million each.
Ingine saa hiyo ndo tunaongelelea too much expectations.
Sasa hiyo ndio tunaita too much expectation from our relatives, from our friends, from our churches.
Ama from our friends.
Hapana,
Tuna expect too much.
That is wrong, that is wrong.
huwezi kuwa beste ya mtu alafu mtu anakuachilia.
Hiyo siku
Aja
Hiyo si kuachiliwa,
kuachilia amekupea.
kuachilia.
kupewa 1
Wewe ndio unaona
Kama
million si kuachiliwa.
umeachiliwa sababu ya your expectation.
ningekusupport kama ungesema huyu msee hajakupea.
Support vision yangu. Mi pia niko na vision.
Na hiyo vision yako kama
Vision
Wewe nimeku
ni 1 million.
gani?
hapa yangu si 1 million.
Yenye umepewa 1 million na unafeel si pesa mingi.
Hakuna.
Unajua shida ya Franco?
Huwezi kanitegemea hivyo.
Shida ya Franco ni anapiga hesabu ya 420.
Umebaki na
Na hiyo ndio shida, na hiyo ndio
Unaona?
419.
Na hiyo ndio tunaongelea sasa.
tunaongelea actually. Unapigia hesabu pesa yangu ama mali yangu.
Pesa yangu. Alafu unaipigia hesabu, kwa hiyo tuseme for example 400 nafaa 20, nafaa 30, nafaa.
Unajipea hadi mi nafaa hii. Yes.
Unajua naona nini yako capability. Najua venye huyu mtu anaweza
Capability na pesa yangu.
Hakuna.
nisaidia.
Hiyo ndio issue tuko nayo na watu.
Sio ni pesa yangu.
Si mimi ni rafiki yako, kwani pesa ni yako na mimi?
You're not the only friend.
Na mimi? Mimi si rafiki yako.
Actually hata wewe ndio umewin.
Sasa ni wale, hawa ni wale unamwandikiaga punch kwa kitabu ya mazishi, anauliza punch tu.
Mimi si brother yako. Aje?
Punch tu.
Kwa nini?
Ati sababu capability yako ni dhao.
Juu unaendesha gari
Shukuru kwa hiyo punch.
Na anaweza kuwa niko
na juu uko na needs ngapi?
Haujui niko na needs gani?
nayo, but responsibilities zangu ni mingi.
Ni mingi.
Kwetu maybe mi ndio breadwinner.
Awachana na mambo ya maybe, hatutaki maybe.
Okay, sawa, mi ni breadwinner. Nimewin hiyo pesa unasema. So kila mtu ananiangalia venye wewe unaniangalia.
Uko na wewe ni
Hata unajua,
Inafaa kutoaje hiyo
breadwinner na uko na
hata sikia Chebi,
pesa?
419 million.
hata usiende, unajua wewe anaargue na kukula bet.
Umenipatia 1.
Imagine hawa watu wa mshahara. Mi kwetu na win, hata na mambo ya kuwin, eh?
Nyuma.
Tuseme tu income. Juu betting si kila mtu bet, sawa? Hiyo Unaongelea income tu yangu, mi nimeandikwa kazi mahali napata maybe 50,000, lakini sababu wewe unaona ati we ni wetu, hii mshahara yangu natakaga tugawane.
Sasa
So
capability, unajua
Kuna hiyo example yako ni poa, na pia ile example alikuwa ametupea before
ukiniambia ni
50 ni kidogo.
tuanze ya General Ogolla. Sister yake mwenye aligrow up na yeye, brother yake mwenye aligrow up na yeye, ana feel yani mimi tuliteseka na wewe kwa nyumba ya mama, alafu unaniacha bila kitu na pia wale watu umewapata after.
Kwanza walioshwa, unani wish good luck,
So hizo ndo vitu tunaongelelea, like mbona watu wako na hiyo entitlement, na hii ni mali yangu, mi ndo niko na right ya kufanya nayo kenye nataka.
anasema mmeteseka pamoja.
Mimi
Na another thing, nikikusaidia as a friend, sifai kuexpect anything. Juu mi
Yeah.
Exactly.
ni beshte yako, naifanya willingly
Yeah.
sikia, unanisaidia
venye naweza taka unifanyie.
Uifanya ati ndio ile siku utaomoka.
Si ati nafanya nikijua
Ati
sasa, si umeomoka?
Franco akiomoka,
hatukuchambua ati ndio nikikula nikugawie.
Kwani nikuulize, kwani tulikuwa tunaifanya tufanye nini?
Si tukishinda na si ndio, si account ni
Si tuomoke?
Kama mlikuwa
but
yangu.
mumekaa hivyo mkaagree,
Sina
muomoke.
kama mlikuwa mmekaa mkaagree, Franco ni aje ile siku wewe utaomoka utanidunga hivi, na mimi
sikia.
Hiyo sawa.
nikiomoka hiyo
Hiyo ni sawa.
Sikia wewe.
nikibreak ndo unafaa kucomplain.
Sikia.
Hata
Sikia. Kuna interview umeitwa. Sasa uko hapo unaanza na mauoga, na interview itendaje? Mimi niko hapo na kuambia baba, hii unaweza. Piga hii interview
'cause you're my
That is
mtu wangu.
friend.
what you're supposed to do as
Yes,
Ngoja, ngoja
a friend.
as a friend.
kidogo, si ungoje.
Si pia ni
Mimi nimekuchocha ukapata morali hii inaweza. Kesho ukaenda ukaminya hiyo interview, ukalipua, ukapita, ukapatiwa kazi.
interview.
Sawa? Kazi ni ngirisona. Sawa? Number 1, tulikuwa tunaishi kwa kanyumba hivi hivi.
Aha.
Umeomoka, umepata mahali kanyumba kengine kazuri.
Umeama. Yeah.
Ukihama huwezi niacha, unaniacha ghetto aje? Kwa unaniacha ghetto? Na tulikuwa tunateseka kuna yako huko kanyumba. Tuende huko.
So una feel uko entitled. Sema for example naenda Buru, tuende na
Hatuwezi
Si tunaenda
wewe Buru.
niacha.
Buru. Si tulikuwa na wewe kwa hii shida tuna yes, tunaweza.
Na sasa sisi tulikuwa tuna wakati tutoke kwa hii
Tutoke
Ala si
place.
Na si
hivyo.
wote, si ati
tumetoka
As a
nitoke peke yangu.
sasa, si tuende.
Sasa kwa hivyo kama wewe na best yako mlikuwa single mnangojea yeye apate bibi, unataka pia wewe upate bibi akutolewa.
friend ulikuwa unani
Hiyo hajaomoka.
Ama muende muolewe kwa nini moja.
Hapana, ni same.
alafu atuolewe na huo bibi,
Hiyo hajaomoka.
Ni same, by the ni same.
tuoe bibi moja.
Bibi hawezi kuwa moja,
Alafu sasa si nivyo
Alafu si ni sawa na
lakini bado
unasema?
pesa na kazi.
tunaweza enda hapo tuishi hapo.
Tuoe sistake.
Hapana, si anataka saa freedom
Kwani kwa bibi yake?
Wewe uchukue sistake, mimi nichukue huyu.
yake.
Freedom si mko na room.
Hapana.
Si mimi naishi kwa hiyo room tu ingine.
Kitu yenye anaweza fanya labda ni kukusaidia upate job ama kukuwekea biashara.
Atanisaidiaje nikiwa huku kwa shida?
Na hapana, unaona sasa shida ni Franco anaona ame expect too much kutoka kwa beshte yake. Juu let's say nimepata tu pesa kidogo ya kunisustain.
Hey, kwanza ako tu attached.
What is too much?
Imenifanya, ngoja Franco, too much ni nimepata pesa kidogo imenihamisha tu kutoka kwa hiyo shida yenye tulikuwa nao, nimeingia kwa one bedroom.
Mbona yeye ali receive too much from me?
Ngoja.
Si ali
What is
Too much na
receive
too much?
ulinitia tu moyo.
too,
No, you
Encouragement.
si ndio ni
gave out your
Tu ni encourage.
encouragement
problem. Sikia Franco.
Alafu
Mbona ukuenda kwa mtu
Sikia Franco.
Encouragement.
mwingine umwambie unaogopa kwenda hiyo interview?
Unajuaje kama
kwani
Your problem ni
juu nyinyi mlikuwa mnaishi
Uliona
we you
na yeye?
ni mimi na
are there as a friend.
problem, asikia.
sasa tumeishi na wewe, tumepata, unaniwacha.
Kwani tulikuwa tumesema tutaishi na wewe forever?
Problem, hata problem yake
Hatutaishi
Si mimi
akigive.
forever, tuishi na mimi mpaka nipate.
nimeenda class aje?
Ai,
Nikipata sasa ni sawa.
Sasa hata nimejua kwa nini wewe
wese.
Na okay, na wewe ukipata mingi kunishinda.
au shida ya Franco, kwa sababu hata kwa nini haukupata juu ulikuwa unapeana expecting too much.
Si hivyo, na akipata mingi kunishinda.
Mpaka God akaona roho yako. Juu huwezi niambia utanisaidia willingly na basi wewe ubaki on the same nini place.
Mimi ni
Juu ukinisaidia out of a good heart, God
So with strings attached. Walikuwa wananisaidia with juu wewe unasema
atambless hata yeye.
strings ziko kwa relationship.
nikiomoka, sikia, wewe unasemaje nikiomoka pia wewe nikutoe udu. The yet mimi naona nimeomoka, acha nipige Franco
Sasa utaniachaje uduna tuko na wewe?
Mimi na
labda kambao. Juu yenyewe alikuwa na mimi, kuna kakitu milele.
kawan. Siwezi ishi nimekubeba ati mpaka ufike mahali nitafika.
Si mimi nimekubeba.
Hata it means you have a problem kama nitakuwa ninakusaidia na ugrow.
Umenibebaje? Na mbona wewe unaangalia tu side yako?
Inamaanisha yeye ndo ako na shida.
Mimi hakuna mahali nishai kukuamua.
Unanikuamuaje na hatujaomoka?
Mimi ndio nimeomoka.
Hapana, tukiwa hivyo udu, hakuna
Anasema hizo ma encouragement.
Hiyo ni too much.
siku.
Si labda pia ulienda interview ukaanguka nini?
Actually hiyo yake ni childish. Ni childish. Juu inamaanisha huyu mtu anasema umove na yeye kila step ya life yako.
Childish aje? Si
Kila stage.
Juu
Ati mpaka
kila step.
mlikuwa na hata
muishi nyumba moja.
Hata ni kumaanisha hana stance.
siblings hatumuvingi pamoja. Mtu anapatanga job anahama anaenda anaishi peke yake. Na anaacha brother zake home.
Exactly.
Huyo ni sibling, huyo ako na maisha yake.
Ni same, kwanza that one wako na a
Na kwani wewe ni si
Hapana, si hata siblings
lot.
pia ni bro yangu?
walikuwa na kuencourage.
Kwanza hiyo
Na
Pia ni bro yangu.
ni damu.
hata labda yeye ndo amekuambia kuko na hii job apply.
Nani?
Huyo brother yako.
Wewe umenitia tu moyo.
Sasa si mimi niko na wewe hapo kwa shida.
Wewe ni encouragement.
Tunateseka, kama ni kukula hiyo chakula kidogo
Na hiyo ndio
So in short, Franco,
tunateseka.
inaleta issue kwa friendship.
what if ule, na ule mwenyewe kwa familia anakuanga ame step down ndio sister yake asome? Ona, nime step down ndio sister yangu asome aweze kupata.
Kwanza mimi nili step down. Mimi kwanza nili step down.
Kwa hivyo
Mimi nili step down by the way.
So akiomoka
Unaongea out of experience
Juu mimi nilikuwa
akushikilia mkono.
ama out of pain.
nisomeshwe juu mimi ndo kijana. Unacheki?
Uka step down for
Uka step down.
Nika step down for my elder sister. Nikasema unaona?
So sasa akiomoka hiyo job ni wewe umepata.
Kwani uli step down? Kwani your elder sister uka step down?
So sistake ngoja, in short venye ali step down sahi, si ndio?
Mimi ndo kijana.
Sistako, sikia Franco, sistako akasoma, inamaanisha sahi sistako apate do mingi, alafu we
Hata i make sense.
Uko entitled kwa hiyo do.
ubaki kwa hiyo level, uko entitled kwa hiyo pesa.
Nabakiaje kwa hii level na amepata do?
Akijua ali step down.
Ni wale wa unajua hiyo kazi hata ulipata sababu yangu.
Nabakiaje kwa hii level na sister yangu amepata do?
Bas.
Sasa si unaona? So sistako sahi
Eh?
Hawa ni wale watu wanakuanga wanakunyonga uko in life, lakini
akipata do mob, wewe unataka akubadilishie life.
Si ndio?
unasikia tu umechokiwa back home,
That is wrong.
Inaitwagaje hiyo ya inaitwaga, kuna kajina kanaitwaga hiyo, unajua kasi mimi, unajua kama si mimi
unavurutwa tu. Unavurutwa tu.
Bas ni huyu unasikia mpaka
hiyo kazi ungepata.
Huu ni hiyo time.
anasema sistake akipata do, yeye hafai kubaki kwa hiyo level.
Unajua mimi ndio nilikuencourage.
Yeah.
Mimi unajua ndio ni unajua hata mimi ndio nilikulipia fare uende hiyo interview, na mimi nakula hapa chai, nakunywa chai bila sukari.
Sister yangu akipata do nabakiaje kwa hiyo level? Hiyo namwambia saa zile ananinyima. Akininyima ndo unaanza hizo.
Sasa uko entitled.
Yeah, that is
Si ndio
Uko
wrong.
unaanza hizo saa zile
entitled.
You are not even supposed to be entitled.
Una play victim. Una play victim saa zile hauna do.
Na unachokesha huo mtu, inamaanisha hata kwa familia yake haizi tumia salary yake, lazima akuweke kwa budget.
Hapa, kwa budget Franco 10,000 hapo ni
si anani
Kwani wewe si you're an
ali step down.
support.
adult?
Kuna sacrifice kwa
Hakuna.
Kwani anakusupport milele?
life yenye tuna make yenye hai need kulipwa, umeget?
Anani
Hata mi
So ukifanya
support mpaka
wase,
sacrifice hau need kulipwa. Nitaisema
hata si
Na hata
aje?
hivyo.
kama ulifanya sacrifice, pia fanya sacrifice for your own life.
unafanyaje sacrifice ya nini?
Life yako imove.
Like sasa you stepping down for your sister, you don't need to be paid because
I know, sikui paid.
Na hiyo kwanza inamaanisha wewe ni mlazy.
Hiyo ni kuwa paid.
Nakuaje paid?
do the fact that unataka sister yako, the fact that ana
Na inamaanisha ni mlazy.
Kama akiomoka bado unataka kuwa kwa salary yake.
Inamaanisha yeye hafanyangi kitu ingine, anangoja huyu sister aomoke amsaidie. Yeye hafanyi kitu ingine. Tangu a step down alirelax, ule aomoke alete.
Sister akiomoka, si pia mimi nimepata.
Hapana, umepata aje?
That is the culture we want to break.
Mi kenye naweza support, kenye naweza support ni ile design ameomoka. Maybe mshahara ya kwanza anipige labda kachwiza.
Wachana na
Hapana, hata
Unaona?
mshahara ya nini?
asipokupiga you need kufeel vibaya.
Haufai kuwa na hiyo
Eh.
Yeye ndo anafaa kujiambia.
expectation, lakini ye as a good person anaweza jiambia.
Ajiambie, unaona, ajiambie aje, manzejo, hii shida tumekula na Alice.
Anajiambiaje na ni kitu tu normal?
Ni aje?
Mi kwanza siwezi bebana na familia hivyo.
Acha ni
Siwezi. Na hata nakublock na nasema hata usikuje kwangu. Vizuri sana.
Mimi wenye tumeteseka.
Na hata wanasaidiwangwa. Sasa watu kama hao unajua hata wakisaidiwa hawatoshekangi.
Venye tumeteseka unaniblock.
Na kublock vizuri sana.
Unasema nisikuje.
Life yangu kila mtu ako na maisha yake.
Na imefika mahali
Kila mtu ako na maisha yake.
Maisha umepata venye
Unaona?
Naweza weka hadi picha yako.
umeomoka.
Naweza weka hadi picha yako hapo kwa gate.
Venye umeomoka ndo umepata
Ukiona mtu anakaa hivi
hata si unaambia watchman
maisha.
asiingie, si ndio?
ama caretaker.
Na namwekea photo ndo asisahau.
Unacheza kama rigiji nini? Hakuna kumwacha.
Unapata maisha saa zile umeomoka. Saa zile hujaomoka huna maisha.
Hiyo kitu kwanza inawapenianga wale wasi wa uenda majuu. Kila saa watu wa home wanakutext, nitumie do, nitumie do.
Bana.
Sijui somesha sijui nani.
Una feel uko entitled.
Mpaka unaanza kuambia usomeshe watu wa auntie,
Unaitwa ma villagers.
Si huyu amesema yeye ni breadwinner saa hii tu.
sijui wa nani.
Na kwani mimi sina maisha yangu?
Haimaanishi sasa uniokotee watu.
Jua ni breadwinner, kwani breadwinner kazi yake
Ndio nilishe mpaka kijiji
Willingly.
ni gani?
mzima.
Yeye ako anafanya hiyo kazi willingly, si ati kwa
Ama
Sasa unaona, for me,
kuitishwa.
Watu wako ni kijiji.
let me just give you an example. Sasa niko majuu, si ndio? Niko na siblings. Nafaa kuwa support, si ndio? Nimesupport hawa siblings wangu, wame make it pia in life. Later on maybe maisha yangu majuu ikaenda vibaya, unaona, nikarudi huku Kenya. Sifai kukuwa entitled the fact that ati nikiwa majuu niliwasaidia, sasa hao wanafaa kunisaidia. Hao wenyewe ndo wanafaa wajiambie, juu huyu alisimama na mimi, wacha pia si tumshikilie kwa hii time.
exactly. Nisimame na
Wanajiambia kwa
Na
yeye.
nini?
Wanafaa kujiambia, na
Wanafaa
wakikusaidia
wakinisaidia, no matter
wajiambie, sababu huku unasaidia
Wanajiambia
how little it may,
ulipwe.
niko na point.
yeah, wanafaa kuappreciate.
Unasikiaga zile za tenda mema nenda zako.
hata Bible inasema tenda nenda, hiyo ni wapi?
Nitaenda mema, nenda zako.
Unatenda mema gani?
Mimi nilitenda mema.
Unaenda zako gani?
Tenda mema nenda zako.
Unaenda zako wapi?
Mi sasa nikikam niona manzejo.
Huyo ni stranger, unafanyia stranger.
Sasa kama ni Franco huyo amefanywa hivyo, ataishingi kwa hizo nyumba hadi atakaa kwao.
Sistako mimi nilimsaidia.
Ako na hiyo entitlement, nafuata mnipe nyumba
Hata Bible
Wanafaa
nikae.
niko sure kuna mahali inasema make friends saa zile uko.
kumjengea. Sasa atakuwa akiwakumbusha, unajua nyinyi ndio mlifanya nisijenge juu nilikuwa
Bas.
Iko.
ninawasaidia. Nyinyi ndio mlifanya nisomeshe
Unataka
Yesu alipeana
watoto wenyu, sasa niende kwa mali.
Hao watu
example.
And that is wrong.
kama watakusaidia.
kuniambia kwa Bible, unataka kuniambia kwa Bible kuna ile example imepeanwa ya saa zile uko fiti, make friends.
Hiyo ilikuwa parable.
Sema uko na madoo, mimi nakusupport, na kusupport, na kusupport, na weka fiti.
Juu ya usiku mbaya.
Juu sijui kesho kutakuwa.
Aje.
So kesho nikikuwa nimeumia na expect nyinyi wenye niliwashikilia msini
Sasa hiyo si ni hiyo ni
Ni sawa,
Ni sawa,
expectation.
haijalishi Against that.
Hata hatuna shida na hapo.
Umeget?
Hatuna shida na
Hatuko
Sasa
hiyo.
against
Tuko na
Tuko na shida
kusaidiwa.
shida na too much.
na after tumesha kupea ujisaidie.
Bado you are not satisfied.
Unaona ni kidogo.
Wewe ni kukula tu upewange.
si mimi niliwapea pia.
Hapana, au uliwapatia na
Hata si shida, shida yangu ni
Do you know the people who live abroad wanatumanga pesa home, watu badala wafanye kitu wanakula wakingojea watumiwe next.
wakajisaidia na wanda wako nayo.
next.
Watu wale kuna watu mangi ya kwani wanatumangia kufanya kitu.
Si ndio?
Si ndio?
Si wanatumanga ya kukula.
Tujisaidie maisha yako.
Like kama sahii nimekuambia sahii tafuta kashamba hapo ufanyie kitu nayo, ama tafuta kashamba ukaplot tununue. We badala ununue,
Ama fungua biashara.
Nani
Ukimwambia hivyo ni sawa.
ukinunua anaanza kukunywa
ama anapiga sherehe.
Yeye anasema ati niko na anti yangu majuu.
kijioa.
Haujasikia watu wenye unatoka majuu unakuja unapata hata madhako hakuna kitu alifanyaga. Mtu unasikia mtu amejinyonga sababu
Hao wanajibambanga tu ni manguo. Sasa hiyo wewe uko hata uvai.
Ama alitumiaga mamake vitu ama sistake.
ulituma pesa ya kujenga. Ulituma pesa ya kujenga ukirudi nothing.
Alafu excuse me, nilikulea, nilikusomesha,
Hizo
Unajua venye nilikusema?
niliteseka.
Unajua nilitembea miguu tupu.
Hata venye unaweza tumia mamako pesa kwanza, hao watu wako Qatar, unapata mamako
hizo ni sawa.
But sasa unaona wewe uko entitled that
alishakulaga pesa zote. Na juu huwezi muuliza juu ni mamako, ama unamuuliza anakuambia wewe ndo amekulea. Zile struggle, ama umemwachia kamtoto, anasema alikuwa analisha nayo mtoto.
Si analisha mtoto, mbona
Zote
Hapana.
useme si ndio?
surely.
zote.
Ulimwambia anunue shamba? Hukumwambia?
Ulimwambia.
Nilimwambia
Unawaambiaga hadi
Wewe uliona shamba?
wanaambiwangwa.
Ai, si kuna wenye utuma picha fake ndio uendeleage kutuma.
si hadi wanatumanga picha.
Ndo
Wanatumanga maka project ikiendelea.
Mbaya, mtu anatuma project akiwa majuu, anatuma project.
Actually hao ni conmen. Mimi nikikuja, mimi
Wewe hujasikia watu venye watu wanatoka
basi huo ni conman.
nakushikisha vizuri sana.
Saudi Arabia, mtu anatoka
Kama kuko na any law yenye nakubali nikushikishe, nakushikisha vizuri sana.
hujaona watu wanalilia nini?
But ni ngumu law sana sana kwanza kudeal na family.
Na ndo ukue example kwa wengine wenye tabia kama
Wanalilia kwa boma. Mtu anatoka Saudi Arabia, mtu anatoka US, Canada, UK, aliachia budake nini, anatumaga do afanyiwe kitu fulani. Akikuja nothing. Anapata venye aliacha kwao ndio kuko.
Hao
Do you know
Unasikia mamake ndio
ni makon.
tunafaa hiyo pesa unawako kuja usaidie familia, usaidie brother yako pia ajisaidie.
anajisifishanga huko na chama. Eh?
Ndo actually tunasaidiananga ndo mtu aweze kujisaidia.
Si ati ndo akusaidie wewe.
Branch itoe branch zingine. Si ati wote bado wako wanatoa kwako forever and ever, amen.
Lakini anafaa kunisaidia.
Ya nini?
Hawafai.
Hapana.
Sasa hafai kunisaidia aje na ni wetu?
Mi Kenya naweza support ni ile design ya tuseme for example nimepata thao.
Mtu ni wetu anisaidia aje?
Hapana.
Sasa hiyo si ndio tunaita
Ama niko
Okay.
entitlement.
church, sawa, mimi niko church hapa.
Aha.
Mtu ni wetu na anisaidie.
Mimi niko hapo karibu. Nani yangu amekufa.
Nani?
Mtu wetu,
Ni
Nani?
anti yangu amekufa.
example.
Ama mama yangu amekufa.
God forbid.
Example, God forbid. My mother will live long.
Amen.
God forbid hapo, God forbid.
Example zingine watu wanaogopa kutoa.
We. Alafu mimi juu naona pastor ananionanga hapo hivyo, nakuja naambia pastor ni aje pasi kuja unizikie mama.
Usiambiwe ati itafika haraka.
Alafu kumbe pasi alikuwa diary yake ilikuwa
Imejaa.
imejaa. Akose kukuja.
Atatumana.
Atumeasha.
Atumeasha.
Si
Si
Ama assistant
Asha, ai
amefika, si
Asha hawezi
tuma
atatuma pasta
zika.
Asha,
Aha.
mdogo ama someone.
atatuma assistant pastor ama
Asha unataka Asha avamiwe usiku. Asha
na mapepo.
hawezi zika, atapigwa.
Ati ataslapiwa na mademon.
Asha atatwangwa.
So shida yako ni uone pasta ama upate usaidizi.
Pastor.
Ama azikwe.
Kwa hivyo we hutaki usaidizi, we unataka pasta.
Pastor. Pastor, yeah.
Juu kama pasta hataweza kukuja na ametumana, shida yako iko wapi?
Si mimi ni committed.
Ni sawa, you are a committed member, no wonder we have decided to send someone to the burial, usikose hiyo
Committed member, but si pia umepata pasi ni committed mahali pengine.
Si mimi nataka pastor.
gap ikuwe sealed.
Umepata pia pastor ni committed.
Namuelewa, like anataka pastor juu anafeel yeye ile kazi yeye hufanya hiyo church, pastor
Yeye ndio ako very close.
Pastor.
anafaa cancel whatever it is on his
So
Akam.
diary aende mazishi.
hii ndio maana tunasemaje, uko una feel uko entitled. Mimi kama madhangu atazikwa na pastor,
Na huyu amejua entitled.
hii entitled lazima alishine nayo.
Kijana la.
Anasema sasa ndo ameshika.
Sasa ndio ameshika hadi mpaka
Hadi anatuelezea na tumbo.
Waka nawaonesha venye imeliingia out of your belly.
Jamaa tu.
Out of my bed.
explainia mpaka nacho.
Sasa hii
Out of my belly.
Sasa inatoka out.
inatoka out of his belly.
Jamaa entitled.
Say that out of your belly there shall flow.
Flowing rivers.
Sasa hizi ni ma living waters, rivers.
Rivers.
Sasa hizi ni rivers.
Jamani.
Hizi sasa ni rivers.
Unasema understanding haitoki hapa, inatoka hapa.
Unajua
Ni ndani from inside.
Ah. Kwa belly, hapa ni kwa mind.
namwangalia hata sioni kama Jia alikuwa hajashika entitlement.
Hapa ni sikia, hapa ni mind, hapa ni roho.
Venye alikuwa amezubaa sasa hivi huwezi mwambia kitu.
Sawa, tueleze.
Roho. So una feel uko entitled that Madhako anafaa apewe maybe ile acknowledgement
Tueleze.
Na pastor.
Na pastor mwenyewe, huyo senior pastor, mabishop ama apostle ama whatever, huyo leader, tuseme leader wa mahali unaendaga. Una feel as long as your mother atakuwa acknowledge na huyo pasi, au uko fiti ama hautasikia uko sawa.
Mimi hata ati nikiambia pastor kitu yangu akose kukama kitu maana ni hivyo.
Mimi nataka kukuuliza, niko na
Kuna machache.
Nisirudi.
swali kwa sababu hiyo ni basi kuna mtu mwingine pia kanisani yako hivyo.
So wewe ulikuwa unakuja ndio ufanyiwe hizi vitu ama?
Ona.
Si mimi naonekananga.
Let's say for that day kulikuwa na another person like you mwenye pia ana feel ana bear that
Na ulikuwa unakaa mchurch juu ya hizo vitu.
Yes.
same cheo. Umeget?
Yeah, na ako na harusi.
Ehe.
Na ako na harusi.
Ehe, thank you.
Unaona? Na pastor kama
Hiyo siku ya mazishi.
Eh. Eh.
yes.
Si anaweza kama arudi.
Akamaje?
Aje.
Si anamaliza.
Kama harusi iko Kakamega na nini iko Nairobi?
Mazishi iko huku, harusi iko huku.
Inategemea gani ilikuja kwanza.
Si yako ndio imekuja ya
Mimi sioni shida.
Msiba inaga hodi.
pili.
Msiba ina hodi.
Yeye amekuja ameambiwa mbele yako, like before you.
Hata harusi ndio iko na harusi si kuna date.
Before wewe useme kuna kifo, kulikuwa na harusi.
Harusi iko na date. Kifo inaga ripoti ati nimekuja.
Sasa si mimi siwezi weka hiyo siku ya harusi.
Na huyu wa harusi hata si kiongozi, ni nini, ni mshirika.
Na ni planning.
Siwezi weka siku ya harusi.
Sasa ndio naulizaje, we nini yako
Mazishi kwani unapanga?
Si mazishi si umesema ni nini?
i correspond siku moja?
Kwani ni wewe peke yako unapanga mazishi? Zinapangwa mpaka na kila mtu.
Lakini mimi nasema siku yangu.
Na hata huo pastor ana mshirika mmoja, ana mshirika mmoja.
Si wewe peke yako unapanga mazishi.
Na hizi my expectation ndio tunafaa tutoe kwa church, by the way.
Na si ati ana other things to do. Na hatusemi, mimi sioni shida ya pastor kutuma mtu amrepresent.
Mimi
Shida ni kukose mpaka hiyo representation. Umeget someone mwenye
Exactly.
Yes.
atastand kwa hiyo gap.
Yeah, hapo nitafeel kwa sababu yeah, that is
You don't have to feel
I've been here.
expected of them kumwona mimi,
hata nikikuwa mgonjwa mkose
Support as a member.
kumwona mimi.
kuja kuniona.
Na pastor. Wewe unataka pastor ndio akuje kukuombea, si assistant.
Ananitembelea.
Umesema upako yake ndio yangu.
Ndo nijue. Ananitembelea ndo nijue.
Yake ndio akifika anapona.
Kwani yake ndio gani?
Yake ni different.
Ananijali.
Na yeye si ndio ameshepherd huyu assistant.
Wachana na shepherd. Wacha mwenye ameshepherdiwa.
Na kama wewe ndio huyo assistant
Mimi nataka mwenye ameshepherd.
Ati yeye anataka na teacher.
na no, acha nilete hii nini hivi.
Mwenye ameshepherd.
Wewe ndio assistant pastor na unatumwa kwa watu na wataki kuona juu wewe ni assistant pastor.
Wewe utafilaje? Thank you.
Wanataka pastor.
Wanataka pastor, we zidi.
Sasa mimi siwezi kuwa assistant pastor.
Pasi amesema ni aje Franco, enda unishikilie kwa hiyo harusi, mimi sitaweza kukuja.
Tumesema put yourself in his shoes.
Si uko na stakabadhi zote. Mimi pia mimi madhangu kuna venye feel fiti, nimeenda hosi kumuona.
Yeah.
Juu unajua si utake ni kama mapasta wanaga life.
Na asante kwa kusema hivyo. Yeah.
Ati life ya pasi ni life yako.
Ama hata alikuwa ananinia watoi, eh.
So anafaa kuwa intertwined na mahitaji zako.
Anakuwa?
Unapata Si unataka kuintertwine shughuli zako na shughuli za pastor.
Kwani pia hujazoea hiyo word? Pia yako surprise.
Leo, leo.
Ni roho.
Sasa zimeanza kuflow.
Amesema it's flowing.
Ina flow.
Rivers.
Rivers. Sikia, pasi alikuwa amesemaje?
Intertwine.
Leo napeleka mtu wangu out. Wewe umekuja umemwambia, pasi jo budangu ni mgonjwa. He had other plans.
Nataka twende umuombe.
He had other plans.
Si anamuombea tu alafu anaenda
So hufai
No,
other plans.
kufile
huyu ako entitled to such, like anataka pasi a cancel.
Anataka dunia isimame.
a cancel sasa
Si ati
The fact that pastor is
plans zake.
acancel.
canceling whatever.
Anaweza fanya zote.
Airishe.
Hawezi.
Aje.
Wewe una ingekuwa put yourself in his shoes.
Simu yangu ni kuombewa tu.
Wewe ungekuwa huo pastor, ungekuwa unajipeana hivyo.
No, you're supposed to put yourself in his shoes.
Si yangu ni kuombewa tu.
Hapana.
Hatusemi atukuombewa.
Ako na vitu zingine za kufanya.
Hiyo ni example tu. Hiyo ni example.
By the way, hiyo entitlement inafaa iishe tu.
Wewe umemuita shughuli yako.
Watu wanafaa kuacha kukuwa entitled kwa vitu za watu, especially church, pia
Yeye pia yeye kabla yako ikuje, pia yeye alikuwa na shughuli yake.
Mpaka kwa life za watu, like pastor ako na life yake.
friendship.
Venye wewe uko na life
Usipoitwa kwa
Lazima mnijali.
yako.
harusi, ya mtu jua wewe si bestie bestie.
Yeah.
Usipoitwa kwa birthday jua wewe si bestie bestie.
Hata labda nilisahau.
Yes.
Kwani
Nisipokuita kwa komiti yangu usi insist.
birthday ni bestie bestie. By the way, hamkuitanga governor birthday.
Mimi kuko na mtu wangu kuja harusi na si ati sikumuinvite.
Yeah, wewe ukukuwa bestie, wewe
Kuna mtu wangu kuja harusi yangu.
Mbona hamkuita governor birthday?
jitoe. Wewe si bestie bestie, wewe ni bestie. Kubali kwa hiyo mali uko, we kubali.
Bas, kuna bestie bestie.
So nikubali mahali nimewekwa.
Kuna bestie bestie na kuna we ni bestie, we si bestie bestie.
Yes. Kubali, usijiweke huwezi enda.
Bestie ni gani na bestie bestie
Besti besti ni
Bestie
ni gani?
gani?
sasa ni hivi venye tuko.
Sasa sikia, imemfikia. Sasa yeye aje na bestie ni gani?
Labda ni lazima nijue, hiyo imeniguza.
Sasa nataka kusaidia.
Rafiki, si rafiki ni rafiki.
No, kuna rafiki na kuna a close friend.
Nilikuwa naenda na roho lakini sasa nikaanda ingiza umwili.
Like
Tunasema hivi, wewe as a person hauwezi jiposition kwa life ya msee ati am position number 1 ama 2.
Kama naingiza umwili.
Ni huo msee ndo ako na right ya kuposition watu venye nataka. Franco ako number 3, nani ako number 5, nani ako number 1.
kwa nini una position watu na namba kwa maisha yako?
That is my right to position people according to venye na feel.
The way, yes.
Labda nani ndo napenda sana, roho yangu napenda nani sana, nani ndo anakuanga nani for me.
Venye Jesus.
Yeah, hata Jesus alikuwa na the special 3.
The
So
Haikuwa anawapenda
favorite one.
hao wengine 8, hao
sana.
Alikuwa
Alikuwa anawapenda.
wengine 9.
anawapenda.
Walikuwa the closest.
Mbona aliwachukua watatu na akaacha wengine?
Hao ni venye walikuwa wanajituma.
Hapana.
Hapana, walikuwa the closest. Actually
By the way,
Kama
ukiangalia kila
Bartholomeo.
Peter alikuwa anajituma.
Bartholomeo
hakuna. John alifanya nini? John was just love.
alikuwa anamlalia kwa kifua.
For no reason. He was just love.
Si John alikuwa hapo kwa kifua yake.
John hadi Peter alikuwa anashangaa mbona huyu msee? John haoni nini nafanya apendwe. Yesu tu alichagua kumpenda.
Oh my God.
Na hivyo ndio tuko. Hata wewe kuko na wale wasi unapenda tu. Hata hakuna kitu amekufanyia
Na si ati juu anakufanyia kitu
Lakini una
anything.
kubwa.
position watu kwa maisha kwa nini?
Lakini umewa position.
Lazima.
Lazima.
Kuna
Like
Na sasa hiyo entitlement si ndio
wale watu unapenda.
Wale tu mtu unafaa
tunataka?
you can't teach a heart to love.
uposition tu ni
Unajua heart inapendanga tu.
Yes.
Hata kama mtu wale wewe unafeel huyu mtu adeserve kupendwa, lakini unampenda.
Kuna hadi ule beshte yako mwenye watu wengine wanashangaa nyinyi mabeshte aje.
Na wewe unamchukia.
Aje juu hata hamuendani.
Na wewe unampenda. Kwani rivers of living water zimeanza kuenda wea.
So ukisikia hujaitwa mahali usikasirike. Ukisikia mahali fulani hujatajwa usikasirike.
Unajua umesemaje? Kuna watu wanaweza shangaa mbona mimi na nani si ni mabeste na venye mimi hata simtambuagi.
Sasa mimi sikuwa nasema hivyo, nasema ule beshte yako mwenye hatuoni kama ana add anything to you, sisi kama mabeshte zako wengine, lakini wewe unampenda, hutaki kumtoa as your close friends.
Hapana, si hivyo.
Umenielewa? Hiyo ni roho yako tu imechagua, wewe unapendanga huo msee. Hivyo ndio tunasema kuna ingine ni mambo ya
Lakini mimi sioni
So
roho.
kama hiyo ni mzuri.
watu kama hao wakuje wadai mshahara yako ni vibaya sasa.
Ah, wacha kusema hivyo juu hata ina happen kwako. Juu niko sure kwa life yako kuna wale watu umeweka close na kuna wale watu tu wako hapo.
Wako huko mbali. Kuna wale watu sasa hata nikikwambia list 3
Yani they are still your friend, but kuna venye
Watu wenye si familia.
wanakuja pa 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 pa.
Sasa niulize.
hata ni sawa kwa familia, hata kwa familia ina
Hapana, mimi kila mtu ako tu hivyo.
Uongo, sasa ukiweka bash, sasa ukiweka party, uta invite kila mtu.
happeningi. Kuna mtu hata unafeel hafai kukosa.
Tunaweka poster.
Wewe acha kutupima, huwezi
Naweka
Posta
invite kila mtu.
poster.
kwa ni crusade.
Wacha sawa, ana invite kila mtu, lakini kuna mtu anafeel ndani ya heart yake huyu hafai kukosa, huyu lazima kuweka number 1.
Tuseme uko na budget ya 10K, 20K na unataka kufanya party. Birthday yako ilikuwa juzi, si ndio? Unataka kufanya party, huwezi invite kila mtu juu ya ile do yenye uko nayo ni limited. Ni watu wangapi uta invite?
Basi sitafanya. Sitafanya. Kama hawezi kuja wote sitafanya.
Hautafanya?
Unasema roho yako ni hall.
Mi sija position watu.
Sawa, we ni vizuri uko na hall.
We pia wewe hapana sasa.
Ni vizuri uko na hall.
Huwa
Mi sita
Una
anatupima,
position watu.
birthday ya?
ako na self denial, I make sense. Hakuna vile unaweza
Ni ukweli
Sasa abu
tuambia ati kila mtu
anajua ni kukataa na kataa tu.
niulize hao watu wenye umesema besti besti. Sasa hao wa marafiki wa kiti ya mbele wenye tunawaitaga.
Yeah.
Huu ni rafiki yangu wa kiti ya mbele, sawa?
Yeah.
Aya, wacha nikupe example.
Yeah.
Ngoja kwanza. Huyo rafiki ukilipwa mshahara alafu kama akwambie, manze jo Miriam simini ule beste yako ule damu. Ni aje?
Hata wajuangi ni beste, wewe kuambianga tu sina na alafu unawachotea.
Hata hawajui.
Si ati anakuja anakuambia okay, kuna wacha mimi niseme kwa life yangu kuna different types of friend.
Hawana entitlement.
Kuna ule friend maybe nikitaka kwenda out najua huu nikimpigia najua maform.
Wewe uenda out.
Hakuna. Kwani nani aendangi out?
Oh.
Ama we out yako ni gani?
Out yako ni
Ama
Out gani?
gani?
tunaongelelea out gani?
Yako ni gani?
Yako ni gani?
We ndio nashangaa.
Si useme yako ni gani?
Okay, yangu ni kwenda ku have fun na mabeshte zangu.
Aje wapi vitu ka
Kwa
Picnic,
Lakini ya Miriam
restaurant, visiting new
restaurant, nini?
tunaonanga anapiga mpaka mapicha huko kwa nini, kwa ma washroom.
places.
Sasa kwa nini mnaleta personal life ya mtu kwa podcast?
Sawa, wacha turudi. Aya, ni sawa tu, hiyo tu haina shida, muenda. Aya, kuna mwenyewe na feel huyu unaona huyu mwenye ananioneshanga mafom, maybe hananga advice poa.
Yeah, whatever the house.
Kuna mwingine anakuwaga na advice. Nikimpigia tu hivi najua hata nikiwa down aje, atanipea advice poa ya yenye nitainuka, ndafeel nimeinuka. Huyo ni pia another friend of mine. Aya, kuna pia huu mwingine mwenye ninajua nikitaka nasikia mtu anafaa kuniombea na need huyu juu huyo ni prayer warrior. Umeget, kuna different type of friends, they add different value in your life na unawaweka wote, like unajua hawa siwezi taka kuwa lose.
So in short unasema huyu ni wa hii, huyu ni wa hii, huyu ni wa hii.
Na kuna mtu unajua sahi hata nikimpigia saa ngapi haezi kosa kunipea do, hata nimwambie sahi niko mahali nitumie, anakwambia sawa.
Kila friend ako na role yake.
Uko na hao?
Si nimejiongelelea, naona ninajiongelelea.
Na question ya governor
Hebu nipe namba
Yo si
ilikuwa, question ya governor ilikuwa kwa hao friends, mtu akupigie.
yao. Huyo wa do tutaonana. Huyo wa do.
Ngoja.
Ati?
Question yako ilikuwa
unamuitisha do?
Ausikii
Excuse question.
Oh.
kuna beste wa do anajua hizi mnyima.
Simuache niseme question juu naona mna drift.
Sawa.
Huyu alikuwa question ya Ras ilikuwa huyo beshte yako akikucall akona need na ndio umelipwa mshahara, utampea?
Eh.
Inadepend anataka how much. Na pia let's say nimelipwa mshahara ya 20K na have kulipa nyumba na have kucater for my kids na maybe kuna some few things.
Sasa hizo ndio tunasema.
So kenye nitamwambia, sikia point yangu, nitamwambia unataka 20K, sahi sina, lakini naweza kupatia 5K juu do yenye niko nayo pia mimi najaribu kujipanga nayo. As a good friend ataelewa kwa sababu hayuko entitled to my money.
So utamnyima.
Umeget? He's not surprised. Sitamnyima, nitamwambia sina. Of course
Na hiyo
Sasa si unaona
ameniuliza 20K.
na next month
sasa hapo ndio tunasemaje?
Ameniuliza 20K, I don't have 20K. The only money I can afford that time ni 5K. Nitamwambia nitakupatia 5K. Are you okay with it? Akiniambia yes, nitampatia. Akisema no, narudi kujiekea pesa zangu. Na so my friend is not
Sasa ndio tu
hata kama ni bestie bestie.
supposed to be entitled to my money. Hey, hata kama ni bestie bestie.
Kwanza tufungiwe nyumba ndo tukakae na bestie bestie nje.
Haimaanishi bestie bestie haezi ambiwa no.
Si pia anateseka.
Bestie bestie anaambiwa no.
Ai, sasa sisi wote tukateseke.
unajua sasa tunasemaje?
Si unampatia aache kuteseka.
Alafu mimi niteseke.
Alafu mimi niteseke.
Unajua ni ile design yenye
Si wewe uko job.
Alafu mimi nani anisaidie?
Alafu kabla nilipwe tena, nikuwe naomba nani juu pia yako broke.
unajua ni ile design ya anajua potential yako, anajua potential yako unaweza nipatia. So hii kuniambia ati utanipatia 5K, naona hapana. Mahali tumetoka na wewe, haufai kunipatia 5K.
Sasa hiyo ni wrong kwa sababu inamaanisha ako entitled kwa vitu zangu na yeye hajui, haujui every detail of my
Eh.
Kwa friendship hakuna kitu wrong.
life. You're not the Holy Spirit.
Ni mnasema ati hiyo ni wrong.
No, there
Ni
Hakuna wrong.
is, there is, there is.
wrong, ni wrong.
Hakuna wrong.
Friendship haifai kuwa kwanza na hiyo entitlement.
Okay, mimi
Ni kama wale wasee wanasema juu haupata au creating time ya kupatana na mimi tuongee, to have fun.
Haifai.
We are not friends.
And that is wrong.
Umenielewa?
Si huyu amesema
Na mimi life yangu
unakosaje time
bestie bestie
imechange.
yangu?
No, life yangu imechange.
wanaenda nini?
I'm busy. Nimeolewa, niko na kazi, niko na mtoto, life yangu imechange.
Life imechange, eh.
Si huyu amesema bestie bestie wanaenda ni sisi bestie ndo hatuiti.
So you friend,
Hapana.
hiyo ilikuwa example.
Tumesema usipoitwa kubali hujaitwa, umeget?
Usikue tulikuwa
We si
We kubali
tunasema
bestie.
position yako. We ni wa
Kubali position
yes.
maombi.
yako.
We kubali we ni wa maombi.
Eh.
Hapana.
Ah, guy.
We si wa out.
Hatumaanishi hivyo.
We si wa out.
Haimaanishi hivyo,
Oh, we si
We si
haimaanishi.
bestie.
besti besti wa out.
We si bestie
Ebu ni hiyo ni example.
We ni wa maombi.
bestie. Oh.
Yeah, we ni wa maombi. Unajikubali. Unaona? Unajikubali.
Sawa ni akina nani nyinyi?
Chebi anataka kusemaje? Mahali amekuweka, unaona?
No, that is not what Chebi said.
Mimi
Sitakubali useme hivyo. Unajua kwa
Si
kwa nini?
nini?
amesema
Si
Kwa sababu unafanya
bestie
amesema hivyo?
no, no, no. Unajua kwa nini sitakubali useme hivyo?
usipoitwa we ni bestie.
Amecategorize mabeste wake.
Unafanya ikae ni kama watu wa maombi ni less. No, labda wa maombi ni more special than wa outing.
Na si ndio?
Si ndio?
Thank you.
Si wa maombi haitwagi outing.
Exactly. Na si ndio tunasema? Wa maombi utamuita ati juu out.
Ataitaje wa maombi outing?
Ai, ati ati hauwezi muita.
Oh, in this case tunaenda outing.
Si ndio?
Si ndio?
Kama tunaenda outing, ndaenda na mwenye tunaendanga naye outing. Kama tunaenda nini, prayer center, nitaita mwenye tunaendanga naye prayer center.
Tutaenda na mwenye tunaenda naye prayer center.
Mimi siwezi kubali hiyo.
Sasa kuna huu mwenye, sasa kuna huu mwenye tunaenda.
Huwezi kubali aje na wewe kama wewe labda upendi
Huwezi kubali kwa hivyo aje? Oh,
Mimi nataka kukua
hizo.
hata hivyo
kwa
Mbona
kama saa hii,
zote.
unanicategorize?
ngoja for example, acha nikupe example.
Mimi nataka kukua kwa zote.
Wewe basi unataka kuwa kwa zote. Personally nimekuita na unajua wewe ni mtu wa family. Maybe nataka twende usiku. Utaacha bwanako ukuje
Yeah.
Ndaenda.
unifuate.
We niite.
Ai, so uvunje ndoa.
Ai. Sasa utavunja
Niite
Nikusaidie
ndoa ndio ufurahishe
nikatae.
kuvunja ndoa.
Niite nikatae.
marafiki.
Oh, so nikusaidie kuvunja ndoa.
Sasa you are a slave to that friendship.
Yes.
Aje? Slave aje?
Unavunjaje ndoa?
Sasa unakosa kukaa home na familia yako juu Chebi amekuita out.
So
Sutaniita nikatae. Ni kama watu wenye ati mtu anakosa kukuita harusi yake, mtu
At least ndio ulinijali.
Hapana.
anakosa
Hapana.
Ati anasema ati niliona nikaa uko busy.
kukuita harusi. Ati
Sasa
Actually,
busy gani?
wewe ni ule ulisikia vibaya juu
uongo.
Unanioneaje niko busy?
hujaitwa.
Friends
Unanionea?
Kwa hivyo you as a friend, you don't understand your position in my life ama in someone's life.
wanajuananga. Friends wanajuananga. Kuna kitu yenye mtu anajua siwezi ita Alice. Kuna kitu anajua hii inaweza ita Alice.
Unaona kama mimi ni rafiki yako sifai kuwa na position.
Aha.
You have to.
Unanipatia position kwa nini?
Sijakupea, inakuja naturally.
Inakuja naturally.
Wewe mwenyewe hata unajua.
Aje sasa?
Aje?
Na ni vizuri kujua position yako.
Ai, ni vizuri kujua position yako ndio usikuwe na complication kama hizi
Heartbreaks.
Usikuwe na
Unnecessary
za kufeel ni
entitlement.
heartbreaks.
kama mbona hajaniambia, mbona hakunialika, mbona alienda na hakuniambia. No.
Basi mimi si rafiki yako.
You are my friend, hata wewe unajua you are my friend.
Aje sasa na sijui.
Kuna watu, acha niseme hivi, kuko na watu naweza waita birthday party yangu, na kuko na watu naweza waita birthday party ya Zara.
Yeah, na actually
Ulikuwa na birthday party?
Juu ni
Wachana huyu.
Huwa kutuita.
kama watu watapewa chewing gum wa
Mbona ujue
Huyu haezi elewa juu
concentrate.
position?
hata
Umenielewa?
Ulikuwa na birthday party juu ya juzi.
Kulingana na position yako, kama party ni yangu,
huyu ni ule friend anataka kukua everywhere na sasa utakuwa people pleaser. You are not a friend. You want to show up, you want to show up everywhere.
People please aje na?
You can't be everywhere.
Unataka kuwa kila mahali. Huwa kwa shida hukuona alisema mtu akihama ahame na yeye.
Hapana, si mimi ni rafiki yako. Si mimi ni rafiki
Ataishi
Akamweke kwa choo
yake.
Hawa ni wale
hadi
ama.
friends wanabakingi wakiwa bitter.
atalala chini.
They are so
Wanashinda
Tumeteseka.
bitter mpaka wanakuishia mabaya.
wakitetanga tu huko. Ati nani tangu nani apate pesa
Eri alale chini. Ameanza
Tumeteseka na wewe.
ametuacha, ametusahau.
kuringa.
Hawa ni hao.
Amechange. Nani amechange?
Hata unasikiaga anasema ati wanaanzaga kuringa.
Juu anataka kila kitu.
Mbona
Nani siku hizi
Bas.
uniwache?
anaringa?
Bas.
Mbona uniwache?
Nani siku hizi anaringa?
Tangu nani anunue gari, siku hizi hatutembeleangi.
Fanya, unaona kwa hii life ni vizuri kujua your position. Ndio itakusaidia kuachilia vitu haraka, itakusaidia kutobeba watu juu every time ukikosa
Kuna time nimeenda, hey, hata umenikumbusha. Maliza.
Kwani ulikuwa unasema nini wewe?
Kwa hiyo stopa, kwani umefikiria nini? Okay, abu na niulize sababu umesemaje?
Alice anasema ati
Abu ngoja, sikia.
Amekumbuka.
amekumbuka kitu katikati.
Sikia, ona.
Nilikuwa nasema nimekumbuka, nilienda place mama mwingine mwenye hata hatukuwa close.
Umesema kila mtu
Ni place nilikuwa naishi, hatukuwa close, like hata siwezi mkumbuka. Umeelewa? Namkumbuka jina ni kama mama wa duka, umeelewa? So kupita ati Shaki tangu hame huku ulitusahau salimiangi watu, niko really? Like hata nikiishi huku sikuwa nakusalimia. Sasa mbona unasema ati tangu nihame? Yaani tangu
Huo si rafiki.
sie ako entitled sababu ulikuwa
niomoke
Ashaona
unanunua kwake.
Anako
usalimiangi
kuomoka.
entitled aje na si rafiki?
watu.
Si ni
Sio
Sasa hawa ni
customer.
ndio issue tuko nayo.
wale watu wako na bitterness.
Alikuwa ananunua kwenu?
Kumaanisha yeye alikuwa anajua tulikuwa tunanunua kwake, alikuwa mama wa soko.
Wewe ulikuwa customer wake.
So tulikuwa customer, si marafiki, tulikuwa customer.
Ulikuwa unabai kwake?
Sasa yeye anasema tangu tuomoke.
Lakini tusalamie tu mama mboga.
Na si usalimie tu mama mboga, mbona umlenge?
Hapana.
Mama mboga mnamlenga kwa nini jukumu
Mimi nilikuwa
Sasa hebu niambie
mboga yake?
napita hata sasa nilikuwa nimemlenga.
mama mboga, hata ukishapita hapa utaingia kwa duka sasa umsalimie.
Nile nimesahau, umenielewa? Sasa ile nenda kuingia kwa geti ya wenyewe, nimeenda kutembelea mtu mwingine mwenye sasa tulikuwa close.
Oh.
Umenielewa? Sasa ile nenda kuingia kwa gate nasikia Shaki, Shaki, tangu siku hizi uhame, ulitusahau sijui akaanza mambo mingi mpaka nikarudi nimsalimie ninyenyekee.
Sasa unataka kuniambia huyo huyo sasa, wacha nikwambie kuna watu si
Huo si rafiki. Si
Huo si
rafiki.
rafiki yake, lakini mimi nasema rafiki.
rafiki. Lakini yeye anadhania yeye ni friend.
Anadhani juu sasa ndio watu
Juu
Mbona anadhani?
wakuulize.
labda alikuwa friend ya mamangu, sana nadhani yeye ni friend yangu automatically.
Na niulize, na wenye mlisomaga nao, watu wenye mlisomaga nao ukomoka mbele yao, na mlikuwa deskmate,
Hiyo ndo tunasema.
Sasa si huyo mlisoma.
classmate.
Huyo mimi siongei mambo ya kusoma.
Ndio nimesema you are not
Mimi nasema
Ako
supposed.
wewe ni mtu wangu wa dhati.
entitled kukuambia, ni aje mtu wangu wenye tulisoma
Unaona kwa hii life mimi kenye nimejua,
Mimi naongelelea mtu wangu wa dhati.
na yeye nini?
unaona
Wewe hata wewe bado uko wrong juu huo mtu wako wa dhati unataka ahame na wewe kila mahali.
Si kila mahali, si kuna mahali tunaweza maana yeye niomoke pia mimi.
mtu wake wa dhati amweke kwa room.
Uhame na yeye sasa kulipiange rent hiyo yote, wewe ukae tu starehe.
Anilipii sikia
Anafanyaje juu?
Si amekupatia ka portion.
ya nini?
Amepata mita, amekwambia ni aje Franco chukua ichuiza. Lakini wewe unataka so.
Hey.
50,000.
Lakini wewe unataka so.
Si unaona hadi anauliza 50,000
Uko entitled mpaka unaona ubesi yetu mahali imetoka, chwani ni kidogo, hii ni kunidharau.
Chwani ni kidogo.
Mi naweza taka watu wa change towards kufikiria watu kuexpect a lot.
Ni kama venye umesemaje, pastor, si hivyo unajua ni kama exactly. Ni kama venye amesemaje?
Usi expect hata kama tumekugrow pamoja, hata kama mi ni sistako, hata kama mi ni brothako,
Ni kama venye
Yeah.
usi expect a lot.
wacha
Yeah.
Wacha life iplay its role.
expectation mingi.
Wacha kama na feel by the way Franco alisimama na mimi, let me
Yes.
Kwa hivyo life ina play its role saa zile umepata.
give him something.
Saa zile una uachi life.
Hapana wewe, no, you know,
Saa zile una uachi life play role.
una complicate life yako
But unajua hata tukiwa kwa shida ni rate yako we kuamua kama utanisaidia ama hutanisaidia.
ama sitakusaidia.
Umekuja kwangu.
Kama uliamua kunisaidia, nimekuja kwako, yes.
Chebi ako na mtu wa maombi.
Sikia.
Kila siku mtu wa maombi, hebu niombe.
Na haimaanishi that one is not my close friend.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hebu niombe. Hebu niombe. Hebu niombe.
So anafaa mtumie sadaka ama?
Sasa ile deal yenye alikuwa anaombewa hizo siku zote imeivana.
Sadaka imeivana.
Sasa mtu wa maombi amesaulika.
Na sasa si ndio
Unasawaje mtu wa maombi na saa zile ulikuwa unamkumbuka kila siku?
Okay, that is wrong. Kuko na ile
anyinyi wenye mapasta mnaendeaga
Wewe uelewi.
ni common sense.
mshahara ya mtu?
Wewe uelewi.
Sababu lini hadi wale
Unataka kuportray
Hey.
mapasta wenye uendea mshahara ya mshirika.
point yangu in a bad way na sikukuwa na mean hivyo.
Nataka to get the difference. Kuko na ile expectation yenye ni right.
Hapana, bado tuko kwa shirika, hatujaingia kwa pastor.
Sikia.
Wewe ni sasa wale mapasta wenye wanakuambiaga aje? Si ulikuwa unaniambia nipate kazi?
Ngoja wewe umeenda huko juu, tuko hapa kwa washirika.
Nafaa nijiambie. Si ndio? Mimi kama
But ako right bado example yake.
Mimi lazima nitembelewe nikiwa mgonjwa.
si lazima pasta akuje.
Si
Na sasa
Pasta
anakuja kunisalimia.
basi sawa, kama unafaa kutembelewa na ukipata pesa lazima upeleke pasta a certain amount.
kuku ya nini? Juu alikuambia upate kazi.
Inategemea kama alinishikilia.
Kama alikushikilia.
Ulikuwa unampigia kuombe, pasi niombee nipate kazi, pasi niombee nipate kazi, ukapata.
Tunasema kama alikushikilia. Umeipata.
Sema wewe ndio huyo pastor.
Na kama ako nayo, kama ako nayo,
Wewe ndio huyo pastor.
Si
labda ako nayo.
Si ndio nasemaje?
unaona? Umeona?
Kama wewe
Labda ako nayo.
When it comes to your side inakuwa very
ni
Si ako nayo, si ndio
wrong. But sasa
Ati ako nayo.
nasema ako nayo.
ikikuja, Franco, you have a problem.
Kama ako nayo.
That is a problem.
Kama ako
Hiyo
Ah, ni wenye pasta
nayo
you should work on it.
ugonga gonga kwa mtu.
That is a problem kwa sababu
Kuna zile vitu zenye ni unwritten rules na kuna zile vitu zenye ni
Wapi tithe?
si
Mbona sioni tithe?
entitlement wrong.
problem.
ni problem. Ni problem kwa sababu huwezi kuwa entitled hivyo sana alafu ikiwa side yako una feel hapana.
Ah, ni wenye huku kuambia watu mbona
Labda ako nayo.
si
Na si unaona
Hata kama ako nayo,
anasema aje? Hata kama
hata kama ako
umpei juu
si anafaa
nayo.
ako nayo ama hana, kwani unampea juu ni maskini?
jiambie. Anafaa jiambie.
Si mimi naongelelea kuinuana.
Ndio
Anafaa
Ah.
So
tumesemaje?
jiambie.
Nimekupea example, nimekupatia example na kusema nimekuwa na 2 million.
utainuaje mtu ako juu?
Nimeamua kukupatia 50K kwa hii 2 million.
Atu
Uone ni
Mbona
hiyo ni kidogo.
kidogo.
sikia, mbona usikie vibaya juu nimekupatia 50K, una feel nafaa kupea 500,000?
Ni kidogo. Si unanisupport.
Ati so mimi nibaki? Hapana, mimi ndio nafaa kudecide.
Basi kama si hivyo, hiyo 2 million Kenya utafanyia ni kuhapo ndani.
Aje.
Ukue aje?
Ukue aje.
Si umekuwa ndani naona nimekupea 50.
Kama unaweka biashara basi uniandike.
Kwani
Aje.
Na kama uko good for business,
unikuandike aje?
Hata unaweza kuwa good for business.
Sasa siko good for business aje na yeye.
Si hivyo?
Nani hayuko good kuandikwa?
Unaweza kuwa good for business, lakini mi nimeona aje enyewe juu Franco tumekula shida naye.
kuna watu hawajui business, mimi ni rafiki yako najua.
Acha nimpatie hii chwani. Wewe unafeel aje uko entitled kwa so?
Ama wacha
Mbona nikupatie so?
Juu ile pesa uko nayo.
tuseme for example.
Ile pesa uko nayo.
Kwani unapiga hesabu pesa yangu?
Mbona unapiga hesabu pesa yangu?
Juu saa zile ukuwa nayo tulikuwa pamoja.
Sijakuacha hivyo.
Na sijakuacha bado.
Sijakuacha.
The fact that nimekupatia 50K
Huwezi niacha na 50.
Alafu sijaacha kuwa
haimaanishi nimekuacha.
Kwa hivyo yake ilikuwa na price tag, ilikuwa na
beste yako. Unajua kitu?
Yeah.
cost, na
Bas,
Actually yake si
hadi ilikuwa na amount.
exactly.
friendship, alikuwa anafanya out of ndio
Yake ni price tag.
Yes, ilikuwa na price tag.
nilipwe in case huyu msee aomoke akwame na mimi.
Ama in case mimi niomoke pia mimi nitakwama na wewe. Hivyo ndio iko.
Hautaweza.
Awe hata tushakuona
When it comes to you hauwezi.
Si pia mimi nikiomoka
Tushakuona huwezi.
utaweza.
na kwama na wewe.
Wewe tushakuona utaweza.
Aje. Pia so mimi nikikwambia kwa 20 million yako unipatie 2 million na wewe ulikuwa ushapiga hesabu
So to conclude this story.
20 million ni chukue 10 million.
yako.
Juu huyu anataka ni half half.
Atugane
Anataka half half.
Half half ndo afeel amesaidiwa.
Hapana, sijasema half half.
Juu sasa kama umepewa 2 million na una feel si mingi.
But kuna ile amount wewe umejiwekea kwa akili yako.
Anataka basi apewe 10% kama God.
Kwa every unajua Franco ako aje?
10%.
Kwa every amount ako na amount yake.
Si mmesema let life happen. Sio ni life ina happen.
No, let life happen, tunamaanisha ule mse amepata hiyo do decide.
But unacheki wewe umeiweka in every amount, in every amount unajua Franco anaiwekaje?
Inategemea na capability. How capable are you?
In every amount, si ndio nasemaje?
We uko na watia.
Kwa nini unapima my capability? What do you
Na mimi sijakuacha hivyo.
Juu saa zile
unanijuaje that much? Unajua about shosho yangu mwenye anakuanga ushago?
ulikuwa una, si tumeishi na wewe najua.
Na sasa unajuaje kama nataka kumpatia?
Na sasa ukijua unafuata uko wa kwanza.
Ukimpatia ni sawa, lakini ukishamaliza kuwapatia pia mimi niko hapo,
Na nikimaliza
Nitashinda nitakaa na wewe
nipatie yangu.
ikiisha,
chini nikwambie sasa hii 10 million nilipea shosho 1, wewe nikakupea hii, mimi sasa nikabaki na 5.
Nikupatie budget yako,
Nitafanya hivyo?
Mimi nione tu yenye umenipatia, yani si ya
Kwani
Iko worth.
kunidharau.
ai,
Iko
Unajua kuna ile yenye
hakuna.
worth.
unaweza nipatia ni umenidharau.
Wewe unasema worth yako.
Ukipewa 1 million umedharauliwa?
Kwa pesa ngapi?
hata nataka kuulizaje?
Kwa pesa ngapi?
Hata kwa 50 million.
Si unasikia yeye ako na ile, ako
Hiyo umenidharau.
Ai.
na price tag in every amount I have, uko na bei yako.
1 million kwa 50 million umenidharau.
Hapana, sijakudharau. Hiyo ndio pesa nimekupea.
Hebu nikuulize Franco, sahi nimepata do.
We hauna hata bob.
Ona na umepata beshte yako amepata pesa, amekufungulia biashara.
Si beste tu, ule beste, beste.
Biashara sawa, huyo close friend amefungua biashara
Huyo besti besti.
Mi siwezi mpea hata bob.
akakuachia na maybe akakustokia kila kitu.
Juu hata hiyo utampea takitanga.
Na yeye akaenda shughuli yake.
Hapo iko sawa.
Biashara yako ikaanguka.
Bahati mbaya.
Kibahati mbaya ikaanguka.
Sinamrudia.
Alafu hiyo time, no, hiyo time ikahappen huo beshte
Si biashara imeanguka.
Namrudia sababu bado ako juu.
yako hana do.
Si ndio ako juu bado.
Sababu uko entitled, anafaa kila saa kuwa na kuinua.
Namwambia nimeumia.
Uko entitled that every time nikianguka nafaa kuwa hapo.
So okay, in short, what are you people saying?
Nikianguka uniinue, nikianguka uniinue, nikianguka uniinue.
Haya sasa nyinyi mnaamuaje?
In short, mnasemaje?
Mimi for me, mimi
Rafiki hafai kusaidiwa.
Asaidiwe but asieke price tag yake kwa do yangu.
thank you.
Ati nikipata mita yeye ashajiekea Georges ako na mita, so yangu hapa akinipatia kidogo sana labda so nikimpatia chwa, si ni example tunapeana.
So mbili kwa mita, so mbili kwa mita, so mbili.
Aya, kwa mita anipatie so mbili, so akinipatia kasabini hapo amenidharau. Huyo si best yangu.
Hapo mbaya. Mbaya.
Tuache entitlement
So wewe unasema nini?
Alikuwa ananidharau
Wewe
kwa
hizo siku zote.
unasema nini? Wewe unasema nini?
Hizo siku zote alikuwa ananidharau.
Conclude. Huo beshte yako alikuwa anakudharau.
Ndio maana ananipatia pesa kidogo.
Unajua kwa nini unasikia umedharauliwa? Juu ulikuwa na too much expectation.
too much expectation kwa watu, tuache.
Unaona? Juu kama haunge expect too much, angekupatia hiyo 50 ungeshukuru.
So nisipotembelewa mimi kama mshirika, nimekosa church kama Sunday kama ine, nisipotembelewa sitakuja.
Mbona usikuje?
Mbona mkuji kunitembelea?
Lazima utembelewe.
Ulikuwa unakaa mchache sababu ya God, si sababu yetu.
Kutembelewa, kuna mtu amekupigia simu akakuuliza uko wapi?
Sijatembelewa, sijaulizwa.
Na hujapigiwa simu na hujatembelewa. Tena maisha watu hawakujui.
Kwa nini ananiwachilia?
Wanijuaje na mimi ni mshirika?
We ni mshirika but uko entitled.
Sina maisha hawakujui, labda wewe unakujanga
Alafu kwanza kitu ya kwanza tunafaa
The best
unakaa
kujua,
thing, mimi na feel the best thing ni usikue entitled, kwa sababu the moment unaanza kufeel hujapigiwa simu,
unatoka.
sijatembelewa, mbona hawajakuja kuona
hawajanitafuta, hawajani nini, ati
So
mtoto
sasa
wewe unakaa home upigiwe
wangu?
unakasirika.
simu.
Were you going to church because of those people ama because of God?
Of people.
Juu kama mi nimeenda kwa sababu ya God, huyo mtu akinifail sita have kuleave church kwa sababu ya huo msee.
Exactly.
Hao watu wana God.
Wako na God but they don't have the
Na wako na life zao.
Hawana maybe hiyo expectation yako ya kutembelewa.
Wakuji kila siku.
Ama kuna pia watu wako poor in following up.
Wanitembelei daily.
Sijui kufollow up haimaanishi mi ni mbaya.
Tena naweza sema hivi, kuko na wale washirika wenye hata watu hawajuangi, juu hata hao hawajicommitingi kwa vitu za watu. So inamaanisha hata hiyo church yeye haja make friends. Juu the first person mwenye anafaa kurealize hauko ni mabeshe zako wa church.
Is your close.
Si hata pasi. Wale wenye una relating nao, maybe wa mama, kama uko group ya wamama, youth kama uko group ya youth, umenielewa?
Youth.
Hakuna venye the whole church itanotice mtu fulani hayuko. Ni mabeshe zako wale wa church.
Mabeste wako.
So hao ndo hata unafaa kublame. Juu sasa
Mbona hamjaambia pasi siko?
haufai kublame kila mtu wa kanisa, unafaa kublame your inner
Hata another point ni
Hiyo kanisa ina
circle.
ona, hata usipojulikana hauko, hata nao mabeshte zako
upendo. Wajua watu wengi wanza, hiyo kanisa ina upendo. Kanisa gani?
Hiyo.
unafaa kuwakasirikia ama unafaa kufanya nini?
Nani?
Ya, unajua pia huwezi niambia ati sasa wewe umepotea church venye tuko close hivi na hata hatukuulizi. Inakaa tu funny.
Okay, umeniuliza. Alafu sasa juu pasi hajanicall nafaa kukasirikia hiyo church niseme sitakuja hiyo church.
Sasa hufai kukasirikia church. Sisi tumecall sisi mabeshte zako.
Sasa huyu anafeel juu
So unasikia wanataka atembelewe.
Huwa anataka atembelewe na pastor.
kanisa ijamtembelea inamkasirisha. Kwa nini?
Kwa nini wananiachilia na mimi niko kwa kanisa?
Na si ati we ni mgonjwa, na si ati wewe.
Hata kama walikucall that's enough. Wakakuuliza ni aje Franco uko poa?
Hata wacha hivyo.
Kwa nini hukuji church?
Hata
Ah, ni job nimeshikana shikana ama nilikuwa msick lakini nasikia sahi poa. That's enough.
Kwanza hapo nikiwa msiku wakose kuja.
Kwa nini tena wakuje na
mbona
Na kuna mtu
wamekuona?
wakuje?
Si mimi ni msiku.
anakosa purposely ndo afuatwe, aulizwe. And that is wrong.
Na sasa hiyo si ndio tunasema una feel.
Ati julisikia nani aliuliziwa, julisikia nani aliulizwa kwa nini aendi church, pia anataka kuulizwa.
Mbona huyo aliulizwa na mimi sikuulizwa?
Mi hata naona ni shopping watu wanakuanga wanangojea. Kwani unataka sana kutembelewa kwa nyumba? Ndio ati juu unajua watu hawatakuja mkono tupu.
Si pia watatoka mdomo tupu.
Kwa hivyo wanataka
Na si wanaleta.
Uongo, si wewe ni mgonjwa.
So
Watatoka mdomo tupu.
ati kenye
abu what if
Si wewe ni mgonjwa.
umeleta ndio mob kushinda yenye utakunywa.
wakuje na wakuje na maombi peke yake, utakuwa sawa? Bora umekuja kuonwa.
Na watu watateta.
Watasema, watakasirika walikuja na wako church.
Lakini pia watoke basi hivyo.
Wanakuja mkono tupu.
Si unaona huyu we are dealing with a lost
Si unaona? So we ni two way traffic. Kenya mnaleta ndio Kenya
In short,
person.
nawapatia.
we are dealing with that ka spirit. Yeah, wacha kukua mtu juu bado hata ukikuja kutembelewa bila kitu utaongea.
Yeah.
Usipopigiwa utaongea.
Wameniachaje hivyo kila kitu?
Meaning wewe clearly you have a problem.
Hao ni wale hao watu tunaweza waita you are the problem.
Wananitembeleaje bila kitu?
Yes.
You don't just have a
We ndio problem.
Actually the church has no
problem,
Unatembeleaje mtu bila kitu?
Sababu
problem.
you are the problem.
una expect sana, una expect sana
Wewe ndio uko na shida.
Wewe ndio
Unatembelea mtu
from them.
shida.
bila kitu?
Uko na entitlement mingi sana.
Si mimi nimekuja kukuona wewe ni mgonjwa.
You're not just the problem, you are the problem.
Nimekuja kukutia moyo.
Wewe ni mzigo kwa hiyo kanisa.
Mimi nimekuja kumtia moyo. Sijakuja sherehe. Mimi sijakuja kwako sherehe.
By then nasema
Mzigo lakini mshirika.
Ni mzigo, ni ukweli.
hivyo yeah, confidently, wewe ni mzigo. Juu sasa wale wenye ukweli ni wagonjwa watavisitiwa na nani? Kama wewe uko huko ukijifurisha ati ndio uvisitiwe na vitu kwa nyumba.
Ati upigiwe mpaka na pasta, ushapigiwa na mabeste zako wamekuuliza, bado unangojea pasta akuulize.
Na wewe una visiting nani? Kwanza kitu nilinotice wale watu who complain, they don't visit people.
Mimi hata
Unajua siwezi visit peke yangu.
ha?
Si unaitanga watu, unaambia niaje memes kuko na beshte yangu sijamuona church, twende tukamvisit.
Hiyo ni sawa, tuta visit kama amepotea. Lakini pia mimi nikipotea wani visit.
Mabeshte zako, wacha kusema church.
Si mabeste kanisa.
Mabeste zako si kanisa. Na hapo ndio tunasemaje?
Hapana, kanisa ni nani?
Kanisa si ni watu.
Kanisa ni sisi.
People.
Hapana, kama you don't make friends, kama you're in church na
Si ndio? Si ni mabeste ndo kanisa.
You are friends.
you don't make friends na haupendi kurelate na watu, please ukikosa kuvisitiwa usikasirikie watu.
We, au kwa watu wewe unaendaga. Kwa watu wewe unaendaga.
So lazima ni
You must relate with other people, make friends your church.
ndo nisaidike.
Mi kenye najua, wacha ni ona another thing
Hata si, mi hata nasemaje?
Tutakujuaje?
ni aya, kuna pia wale watu wamesaidia sana, alafu ukikosa kusaidiwa unasikia vibaya. Musemanga mtu akikosa kukusaidia at that point, God raises another part, like a different generation wenye watakusimamia.
Yeah.
Mimi unaweza kuwa ulinisaidia na siku
So nisaidie hii generation alafu
nakupa example. Okay, other people.
mimi ningoje
Ona, mimi
Other
Wewe
generation nyingine.
people,
umenisaidia,
uachiliwe.
anamaanisha tu other people.
unajua God akwangi unfaithful.
Yeah.
Unaona, mimi umenisaidia. Sasa nikakosa kukusaidia. God haezi kuacha hivyo. Ana raise another person who is going to stick with you.
Ata raise another person. True, true.
So usini expect sana. Already uko na mtu juu God asha raise another person.
Yes.
So ukistop to expect people walete things for you ama wakufanyie vitu, utanotice a help within you.
Azikiwe.
Wakulipe.
Pasi asipokuja.
Juu hiyo ndio inazuia yeye Kuona hii help iko hapa kando yake. Juu ana expect ni Shaki ndo anafaa kunisaidia.
Yes. Ni pasi kwani anionangi venye uko active.
Ni pasi ndo anafaa kunisaidia na kuna helper God ashamsend. We hutaki kumuona huyo juu una feel wewe ulisaidia pasi, pasi anafaa kusimama na wewe juu wewe una servingi chai.
So pasi hafai kuniona.
Hatujasema sikuone, tunasemaje
Oh.
Asipo.
Asipo usisikie vibaya.
usifeel ati anafaa.
Asipo kuona.
Usiweke hiyo expectation ya ni lazima. Ndio asipokama tume assistant, you are okay with it.
Yes.
Watu wasipokam kukuona, you are okay with it.
Jua anakufikiria. Na tukubali human beings are human
Unaona?
So whether nikuwe mshirika, nikuwe
beings, they are limited.
Yeah.
Pastor ako na life yake.
kiongozi, nikuwe mtu yoyote, nikuwe mtu wa
Don't expect too much from people. Na usifeel uko entitled kwa kanisa ama kwa watu ama kwa pastor,
Pesa zao.
hata kama mi ni brother,
Yeah.
kwani si ndio?
hata sister,
Hata
Yes.
Uko entitled
nani, hata
hata mama.
kwani Ogola?
mama.
Mama na nilikuzaa.
Si ndio?
Haimaanishi you are supposed to be entitled with my money ama with whatever I'm
Kwani nilikuzaa kwa nini?
Haukunizaa nikusaidie?
Ulinileta kwa hii dunia uweze kufanya kuplay
Basi ungeniambia.
Hata si hivyo, hata si hivyo.
purpose yako as a parent.
Bible yenyewe, sikia.
Ungeniambia. Wewe Alice, nimekuleta kwa hii dunia.
Ningekunini? Na ningekunini?
You are my investment.
Si nilikwambia ukiwa mdogo.
Sasa ujue ukisoma
Ungenifinya.
Nilikwambia ukiwa mdogo hukuelewa.
utanipeanga 20,000. Juu shida si ati wapewi, shida ni wanapewa how much?
Hata si hivyo. Wanapewa mingi.
Nilikwambia ukiwa mdogo.
Hata si hivyo. Bible inasemaje? Hata juu anasema story ya wazazi. Bible inasemaje? Unafaa kufeed your children. A rich man ama a wise man, inasemagaje? A wise man leaves
Mimi
Leaves
inheritance
sijui.
inheritance for his
for his
Wachana
children.
children children.
inheritance, kuna hii ya kusaidia familia.
So wewe ndio unasaidiwa na babako na kuka yako.
Wachana inheritance.
Yeah.
Okay, pia Bible kuna mali inasema guard
Unaona?
Wewe umeachwa inheritance.
your, like help your family ndio in time of problem itakuguard.
Mimi hakuna kitu nimeachiwa.
But haikukuwa inasema ati ikikuguard iko na a certain package.
Hata ya wazazi,
Umeget? So ikikusaidia we shukuru ile dogo.
Nini na kugad?
wazazi inasema tu honor your father and mother. Unaona? Honor honor imaanishi ati do peke yake, si price tag.
Yes. Haina price tag.
Ati sasa ati sababu napata 1200 ni yako daily. Mi naweza onaje, let me honor my mother. Acha nimpe chwani.
So
Sasa nikuulize.
in short unasema nisikuwe entitled, nisi expect.
Don't expect too much from people.
Usi expect, usikuwe entitled kwa
Don't.
Tuseme wewe ni mzazi.
mtu.
Tuseme wewe ni mzazi.
Nee.
Sasa unaenda huko hivyo unaingia chama 10. Unataka mimi nitoange hizo chama. Na sijakwambia uingie, unaingia hii chama 1 2 3 4 juu
Zote. Alafu nisipotoa unanikas.
Unaanza kunikas, unaanza
uko na mtoto.
Unaanza kunikas.
kulia.
Si mtoto wangu ako sawa ananitolea.
Hapana, kwani hata life yake?
Unaanza kunikas kama nyinyi hata ndio mnafanya watoto wenyu washiki simu zenyu.
Balance yourself.
Yes.
Sababu kila saa nikiona tu simu ya mzae, ai, ai, huu ni do.
Ni pesa.
Naona simu ya madhangu, ai, ni pesa.
By the way, mimi najua mtu mwenye aliniambia achukuangi simu ya wazazi wake.
Pia mimi najua.
Anawapigianga yeye yenye ako na pesa, haizi wapigia kama hana.
Acha kupiga, mimi nasema kushika.
Juu akipiga tu ni pesa.
Ni pesa.
Kushika sababu huyo mzazi anafeel ako entitled. Ni si nilikusomesha? Si nilikusomesha? Tunakunywa chai ndufia na nilikusomesha. We kunywa, si uko na bwanako? Uko na bwanako.
Ouch.
Mimi ndio nafaa nijiambie, mazee jo madhangu.
Sasa tulikuzaa kwa nini?
Huku nizaa nikuje niteseke kwa mikono yako jamani.
Hata mimi nitakuuliza mbona
Hauteseki?
Hiyo ni kunitesa kwa
ulinizaa?
Mimi nilihangaika na
sababu
Ulinizaa tuhangaike
wewe
kwa pesa yangu
pamoja.
Mbona ulinizaa?
inamaanisha ninateseka.
Nilikuwa nataka kuja duniani.
Na naona tunasemaje?
ningeku nini?
Bible inasemaje? Honor your father and mother. So ni upon wewe akili yako ijiambie, na kunywaje, nikoaje baa na nyumba ya mamangu inaanguka.
Okay. Yeah.
Na
Okay,
Wanapewangwa.
kunywaje inaenda
kuko na hiyo responsibility yenye mtu ako nayo.
Bas, exactly, responsibility.
Yenye uko nayo hata kama hujaambiwa, kila mtu ako na hiyo responsibility towards your friends, toward your churchmates, toward your parents na everyone mwenye una relate na yeye.
Exactly.
Iko tu ijaandikwa na ijaekwa amount.
Hakuna.
Shida ni watu wako na amount.
Iko tu. Watu wako na price tag.
Huyo mwenye kupewa.
Mzazi anataka sasa juu nilisoma nalipangwa 100K, anataka nimtumiange 30,000 every month.
70. Ako na price tag.
Ni kama sina life ingine, sifai kuinvest, sifai kuendelesha familia yangu. Nafaa tu maisha yangu nikuwe na concentrate bado na yeye. Ama juu nilitengeneza nyumba kubwa niwalete pia hao wakuje waishi na mimi.
Tuishi pamoja.
Hizo ndio issues zenye tuko nazo, hizo ndio entitlement.
Sikia, sikia, sikia. Hii najua hamjaiona. Inasema, but if anyone does not provide for his own and especially for those of his household, he has denied the faith and is worse than an unbeliever.
Good, good.
What is my household? What is my household?
Household ni brother, sister, si ndio?
Household si ni household.
Haijasema uwapatie a certain
No, hata household si hivyo.
Household kwa Bible
amount.
Household ni my wife and my children.
haimaanishi ni
My wife gani?
Hapana, household ni nyi wote.
Wewe uko na wife?
Hapana.
Household.
Which wife?
Household mi nashikaje?
sema my husband
Household
Kwani Alice ako na wife?
basi.
Household mi naishika hivi.
Ah.
Ni nyumba yetu.
But hakuna ati a certain amount. Imesema tu niwasaidie.
Nilikuwa napeana example.
Unacheki? Unajuaje hiyo yenye amesoma
Si unajua Bible inasema
Sawa, sawa.
iko Timothy.
a man shall leave his mother and father, si ndio?
His mother
Alafu ajoin na wife yake hivyo. Ndio maana nilikuwa natumia hiyo example. So nasema hiyo ndio household. Inamaanisha hiyo verse inakuanga ikiongelea wale wase wenyewe anaweza chukua hiyo pesa yote apeleke kwa kanisa ama aigive, na kwake watu hawajakula.
So mmesema in short, expectation yetu tuweke wapi? Kwa Mungu, si kwa watu.
Kwa Mungu.
Weka kwa Mungu.
Weka kwa Mungu.
Na kama hiyo expectation huwezi jiwekea wewe, wewe huwezi fanyia mtu kitu yenye unataka watu wakufanyie, wacha kuwekea watu.
Hata
Hivyo ndio mimi naweza sema.
Exactly.
ukiwafanyia, hata kuna wale unaweza wafanyia, lakini usi expect anything in return.
Yes.
When you are giving out, give it freely.
Yes.
It will still come back to you in a different way. Sasa juu umenisaidia, usi expect ni mimi tu nitakusaidia. No wonder nimesema God ana raising another person who is going to stand with you
Yeah.
Another generation.
during, yeah, not in a generation, that was wrong.
Mwenye si ule ulisaidia.
Nimeitumia in the wrong way. Like ata raise another person mwenye atakusaidia.
Oh.
So ukianza kusema juu mimi ndo nilikusaidia, una expect tu mimi nikusaidia, ujue hata wewe as a person unajifungia.
Exactly.
Juu unakosa kuangalia the help within you, unaangalia the help that is so far. Juu ule mtu maybe alishaenda na aliachana na wewe. So badala uangalie hawa watu wako karibu wanakusaidia, no matter how little wanakupatia, juu wewe una expect mingi kutoka kwa mtu fulani, unakosa kurecognize aka kadogo. Peana freely, itakurudia.
Mi naweza sema watu waache hizo expectations mingi kwa anyone, whether ni church, whether ni friend, whether ni pastors, nani nani, we hata kwa God usi expect much, sababu usi expect ati sababu una serve God kenye unataka lazima ikuje saa hiyo.
Eh?
Juu kuna wase wanaachaga God sababu yeye ana expect sababu ameomba, maybe for example anataka mtoi, atapata next year sababu ameomba. Unaona? So amepatia God expectations za one day one time. Unaona? Next year ndapata mtoi. So next year akakosa huyo mtoi, yeye na God, unaona, wamenawana mkono.
Wamenawana.
So ukieka expectation that just because umenifanyia lazima pia mi nirudishe mkono, utakosana na watu wengi sana na utaachana na God, sababu pia God anafanyaga vitu na principles.
Naoda.
Yes.
True. Mi kenye naweza sema tukimaliza ni allow people to be themselves, allow people to live their lives, allow people to choose you. Wacha kujiweka kwa positions kwa life ya watu zenye si hao wamekuweka, so that usikuwe na expectation kwa mtu na yeye hata labda ajui nyinyi ni friends. Just because mtu anakuambianga hi haimaanishi nyinyi ni besties. Ama because mtu anakubaianga lunch haimaanishi sasa wewe ndio best friend yake.
Bestie, bestie.
So mpaka akikuwa na party ya home, labda nyinyi ni workmates. Sasa amekuwa na ako na party na labda ni ya family, unataka pia akuweke hapo juu anakubaianga lunch ama juu mnaendanga lunch na yeye
Na unajama asipokuita.
Ama mnaendanga home pamoja.
pamoja ama mnaendanga home pamoja. So allow watu wa kuposition kwa life yao venye wewe uko na right ya kuposition watu kwa life yako.
Ukiachwa achika.
Ai.
Si mali umewekwa unakubali, si ndio hiyo?
Hiyo si kuachwa, hiyo ni
Hiyo si
Eh?
different.
kuachwa huko, lakini
Si mi
Like tu kubali ile
hauko hapo.
umeniweka mahali na feel sifai kukua, na feel nafaa kukua hapo watu wa mbele mbele, na umeniacha umeniweka huko kwingine.
position huko to make it easy. Usipoitwa usikasirike.
Inamaanisha you're not that special.
Ouch.
Eh.
Ouch.
Ama you are special not, but not in
Si
Ouch.
that area.
ndio? Like kama sasa nimeweka birthday party na sijakuita, inamaanisha wewe hauko hivyo close.
Haukukuwa unafaa kuwa hapo.
Siko kwa akili yako. Sifai kuenda mabash.
Sawa, ya, sawa.
Hapo kuna kazi ngumu yenye.
Sana.
Kuna shida na sia hapo, kuna shida na sia nini?
Umeita bash hujaniita, so mi sifai kuenda mabash.
Unafaa kuenda bash, but hiyo yake huku kwa unafaa kukua, tafadhali.
Eh? Mi sifai kukuja bash zako.
Kubali. Na imaanishi sasa tumekuwa enemies juu sijakuita.
We are not enemies.
We are still friends.
Si ni mabeshe, ni vile si
Ah, mi ukosa kuniita bashi yako ni hivyo.
Sana.
close hivyo.
Ah, ni hivyo. Wacha
Niko na
Si close to a point ya
So nafaa
close.
kualika.
nilipishe.
tukue far.
Hebu niulize, nafaa nilipishe?
Wacha tukue far.
Juu huku niita yako, pia mi nikose kukuita yangu.
Sitasikia vibaya.
Iko sawa. Sasa pia mimi sifai kusikia vibaya.
Na ukiniita pia nitakuja.
Mimi ukosa kuniita bashi, wacha tukue far.
Sifai kusikia vibaya. Na pia kama unataka tukue friends, kuko na kucultivate friends, unaweza niita.
Yeah.
Ukiniita ita ndaanza kuona, nani ananionanga mimi nikiwa wa maana kwake.
Nani aliniita?
Na kama uoni, na kama uoni.
So hadi wewe umuaccept akuwe wa maana kwako.
Haya, sawa basi.
Friendships do take time. Hatuwezi kujuana leo tukue mabeshte.
Ina grow venye tu ndoa ina grow, hivyo ndo ina grow.
Na kama we uonagi, mi najaribu jo, memes
Ni ndoa ama ni courtship?
Achana na
nimekuita kila
Ndio
mimi.
kitu.
tumesema stop forcing issues.
Achana na mimi, acha kuniforce.
Stop.
Nimekuita mpaka birthday ya shosho
Inamaanisha sikutaki,
Maybe we are not
yangu.
basi.
compatible.
Inamaanisha sikutaki.
Lakini we uonagi.
Basi inamaanisha sikutaki.
Eh, hatuendani.
As a friend, inamaanisha sikutaki as a friend.
So nikuchoree.
Eh, stay far.
Eh.
Stay far.
Niache kukuita.
Eh.
Wacha nikuwe far friend.
Hey, inauma.
Itabidi ukubali.
Si hivyo ndio life iko. Tunachaguliwa, tunakosa kuchaguliwa. Hivyo ndio life iko.
Na sinio nimesema ukiachwa achika.
Unatumia
Sawa.
Kata mdosi.
Acha tukubali.
Kata.